Aya.
Nyalenda. Kodi ya Nyalenda inakuwa ngapi?
Kuda Nyalenda.
Eh,
Bad ni mbaya.
Box 10. Don't cross.
Don't cross. Know your limits.
ni kubaya huko.
Kodi ya Nyalenda, know your limits.
Know your limits.
Huku hivyo utakengi violent.
Wanataka
Wanataka peace.
It's all about peace. Lakini ukichokoza mtu ndio utajua kuna mambo ya peace.
Violence, we don't want violence, we want peace, man.
Utakanyagwa.
ukiiba ama ukichokoza?
Eh.
Yoyote tu, hiyo kuiba bado ni kuchokoza.
Kuiba ni kuchokoza.
Eh,
Kuchokoza nani? Sasa ukiiba umechokoza mwenye umeibia ama umechokoza village?
si umechokoza community.
Umechokoza kijiji, man. Na ni mbaya.
Eh,
Na wewe ni distraction kwa community.
na hatutaki hawa wase.
Unafaa kueliminate.
You are being you will serve as an example.
You don't Labor Day. Cheers to all the laborers. Leo ni holiday.
Cheers, man. Cheers, man.
Mmefanya hatujaenda kazi.
Manze.
Cheers.
Leo
Mmefanya tumetulia.
Yeah.
mtu tole mauradi.
Cheers. Leo weekend unajua imeanza leo hadi Monday.
Ni leo hadi Monday huko hivyo.
Weekend ni siku ngapi?
Ni holiday wapi?
So nimetayarisha tumbo yangu kwa dishi.
Kwa bili yako ama kwa bili ya wenyewe?
Kwa bili ya msee.
Eyo, malaborers.
Si hao sasa wamepata, sawa, hao sasa wamepata kichele.
Laborers wamelipwa bana. Huwezi kuwa
Wamelipwa.
End month ni jana tu
laborer na huna do.
Hey.
na
Sikuwe hivyo, sikuwe hivyo.
Hao ni watu wako na kichele.
unaingia holiday kama uko na do.
Ni episode ingine ya Moments.
In between.
Moments.
In between.
In between.
Ni diffuse hapa man, ni follow pale Instagram, TikTok, Facebook. Na pia madem mnaweza ni follow. I lead you where I think.
Sasa ukishasema wakufollow, sasa sisi tutasema
Ah, wewe jiongelelee, si ndo kamera.
ni Osto. Mbona mnacheka?
Ah, wewe jiintroduce.
Mnabambika, mnasikia nikianza kubonga kila mtu anabambika vile inafaa.
Uwanja ni yako buda.
Osto, kijana wa Moments in Between.
Sikia uboy.
Nayo nabambika.
Nani anabambika hapa sasa?
So ambie viewers vile wanabambika.
Mwambie hao watu wanabambika ati na wakianza kubonga.
Mnifollow hapo TikTok Osto, FB Osto, kila mahali IG Osto.
It's another episode, ile mbaya ile mwecheche ni Basil Kalivondo kutoka Nyalenda manze. Hapo Instagram Basil Kalivondo, TikTok Basil Kalivondo, X Basil Kalivondo. Alafu manze YouTube hapo bana mtu follow Moments in Between, iko TikTok,
Telegram.
Na msubscribe bana.
Moments in Between YouTube, msubscribe manze. Mtupatie support manze.
Nimeona mnapenda vitu za siasa siasa.
Wanapenda siasa sana.
Wanapenda vitu za siasa.
Si ati wana.
Kuna video fulani ya TikTok yetu tulikuwa tunabonga venye watu wamerutiana hapa nini nini. Watu wameview hiyo video ime.
Sina kwambia
But ni
Nikashangaa, what the fuck? Hii ndio mnataka?
watu wanapenda violence.
Mnataka tubongee siasa nini?
I don't want peace.
Ama mnataka tuwaombee siri za mtaa?
one term ama two term, one term ama two term.
Wanataka tuongelele vitu zina happen mtaa.
Ni vitu zina happen ndo wanataka.
But hizo ni kuwapea masiri.
Juu wanapenda
Hiyo ilikuwa tu exclusive, imewatosha hivyo. Hatuwezi enda kuambia venye goons walikuwa wanapanda bike nini nini.
Vile
manze
Tutakuwa tunaharibu.
walikimbia.
Mbona mnania?
tutakuwa tunaharibu nini?
Tunaharibu nini hiyo?
Ama nyinyi ndo goons. As in mtakuwa tunaharibu skills.
Ina depend, mimi nikipewa kichele sinakuwa tu goon.
Acha ufala. Unajua goons?
Unaweza enda kufanya
Kwani wewe sasa
Zi, unajua
hiyo mboka, unaenda
wewe kwani wewe uko na kazi?
goons? Goons, goons,
Uko na kazi?
mimi sina kazi.
zi.
Hauna kazi.
Unajua goons?
Sikupewa
Suongoje, unapewa kichele hadi uende ufanyie hiyo act yenyewe sasa.
si sawa ni na sinavaa tu mask na ingia mboka.
Mnacheki kwa hizo sura zako hapa, maybe mtu anaweza kuwa goon, maybe ni mmoja ama wawili. Goons ina depend na sura.
Na mwili.
Alafu
Goons ina depend na sura.
Na mwili.
anaku.
Na mwili.
Huwezi kuwa goon brown skin. Hiyo nayo acha jokes.
Hawezi.
Anaku. Bora nimevaa tu mask yangu mtu
Na mwili pia.
Wewe huwezi tutishia bwana.
wangu. Mimi ni kabaya.
Huwezi bwana.
Wewe kitokea tunakutoa mbio
Kwanza watu
Tunakutaka
kwanza.
hao sio unaona kama brown skin hao sio pole. Wanakunga motherfucker manze. Hao sana wanakunga roho juu.
Hatujakataa, but huwezi kuwa goon.
Sasa unaweza fanya nini wewe?
Mimi naweza kumada.
Huwezi kuwa goon.
Sasa
Unajua goon inataka sura mbaya. Hata nikikuangalia hivi, unaona naweza kutoka.
Anaku. Unaweza kuwa sura mbaya unapigwa tu ngumi moja na una faint.
Tuseme sasa umewekwa hapo kwa nini teme ya nini? Tuseme hata ilikuwa rally. Wewe unaweza fanya nini kagu?
Kagun, naweza beba stick ni kuchapa vibaya.
Unaona hiyo hufai kupiga watu. But kuna ile mtu anakuangalia tu hivi hadi unasema huyu jamaa acha nitoke kando yake.
Mi huwezi niangalia alafu niingiziwe na uoga. Maybe kama uko na nyoi ama rungu.
Bana huyu jamaa
Bana watu wa Kisumu
Wewe
ako na maalama
mtu wangu.
unakuanga, wewe huwezi kuwa
Watu wa Kisumu.
bana, wewe huwezi taka hizo alama.
guni wewe, wewe huwezi kuwa guni.
Watu wa Kisumu. Watu wa Kisumu bana waogopangi bana. Ka una silaha.
Watu wa Kisumu ni kina nani? Kwani si tuko wapi?
Ka una silaha.
Basi tuko Mombasa.
Ama watu wa Kisumu ni wagani?
Kisumu maybe msee kuone na silaha ndo akimbie.
Tuko Mombasa.
Hivi hivi.
Kisu ni silaha.
Anaku. Kitu ni silaha.
Ina silaha yaki
Msumari,
Msumari ni silaha.
mawe ni silaha.
biro pen,
Silaha mtu wangu.
Hiyo bado ni silaha.
vidole.
Silaha. Makucha kwanza.
Tapigwa za macho.
Utapigwa za choma manze.
Hope mko kadi, mi siko kadi.
Basi wewe ulisema
Mimi
Unajua, acha tubonge sasa kidogo alafu tuingie vitu zetu za serious.
wewe
Sijachukua kadi, unajua kwa nini?
Mbona?
System bado iko. Ukiangalia percentage ya maybe majenzi ama watu wana think like Saizi strategically ama newly ama watu wana think the future. Ukiangalia hiyo percentage ya watu wako government ni kidogo. Azinajaribu kusema tuseme kama tuseme hii ndo government. Unaweza pata mi ndo peke yangu niko na hiyo idea na think the future, but nyinyi wawili
Si ndio serikali. Na think about the past bado. Si
bado mko mnatumia zile tactics za kitambo. So kuwa convince unaona ni ngumu.
Hivyo hapana.
So unaona kuwa convince ni ngumu juu mko wawili. So the same thing kwa government, wale wazee ni wengi bwana. Hao wazee ni wengi, ndio kuwatoa wote si rahisi.
Bana.
Si ndio kitu tulikuwa tunasema.
Juu tutatoa maybe to elect ma MP na nini na nini, but upate kuna ma PS manini au bado ni wazee.
Ndo maana nataka tukue kadi kama boys.
Ndio tunaweza piga kura this time.
Tukishakuwa kadi tuko na sauti.
Unajua tunaanza kusanitize wapi?
Unacheki?
Tunaanza kusanitize huko juu.
Maybe tu hauwezi anza na huko juu.
Si tunaanza huko juu.
Maybe tu kwa ma MCA, ma MP nini
Unajua
Tuko hapo pale.
nini huko tu huwezi.
mzee akiingia kwa kiti aizitoa wazee wenzake. Watawa reshuffle.
Na unajua mtu unajua
Unaona?
Atakumbuka huyu kijana kuna malelo nishikilia.
Aliniokolea huyu mzee aye kuna place
kuna kitu
Acha hata ni maintain.
aliniokolea.
nilisikia, unaona Ruto venye alikuwa na campaign. Kuna ile news venye si ni mabest hivi niamue sasa kusimama, maybe nitaka kuwa governor. Sinaingia pale nikijua mnanisupport, nikiingia pale lazima nitafutie stock kazi, nitafutie basi kazi. So nikifika pale hakuna venye utaniambia tu umekuja ku apply kazi nikupee, na nimekuwa na Osto amesimama na mimi kutoka kwa ground nitaka kazi.
Si
Nitapea Osto kazi.
Sasa ndo saa
ndio the same na hawa wazae unapata mzae.
So ukiingia pale unaingia na squad yako.
Si ndio? Ndio the same na hawa wazae bado wanataka wakimaintain hapo kwa juu.
Squad yao inabaki
wanataka kukufia hapo.
Squad yao bado inabaki, hawawezi toka.
Huwezi toka.
Lakini sasa wakishatoka tu hivi, vitu zitaanza kuflow, vijana wataanza kupata shida.
So unajua mimi kama
Na hiyo ni 2032 ama hata 20 hiyo 37 ama 35.
Si mpaka tu
anaku time ni sasa, unaelewa?
Si sasa tunaweza jaribu tu.
Unajua tukijaribu tunaweza weza, si ndio?
Ni kama
Like unajua kama vijana saizi, unajua hii nini constitutional waliunda kitambo haitufavor sana mostly sisi kama si kama mavijana, unaelewa?
ikishakuwa first off na
So kama kijana mwenzetu akiingia ataona vile anaweza change constitution, unaelewa? Juu mostly tunaweza taka change manze, na kumbe ni constitution ndo ina limit, haina shida though constitution
Sijakataa. Na change unajua ni gradual, ni pole pole. Ndio sasa tunaweza, kuna vitu tunaweza, ni kama tu tuseme mtu ako na tabia mbaya. Kuchange huyu jamaa huwezi mchange tu mara moja pa. Lazima uende pole pole umwambie hapa pole pole.
mi hapo mi unaona
So
ni
hapo
hiyo system lazima tuanze kutoa watu pole pole.
gradual, ni gradual,
Maybe 2027 tutoe maybe 50%.
Ni gradual though.
2032 tutoe sasa 50% imebaki na sasa tunabaki maGen Z na mayouths.
unaonaje?
Wazee
Mi ufeel
Juu kitu moja
watakuwa washatoka kwa system.
mi unaona point of view yangu, mi ufeeling aje? Unaona government sahii kuna among the nini wenye wamepita hiyo age ya retirement ni wazee ni wengi, ni wengi, but
Una feel retirement inafaa kuwa age gani? Juu sahi si
50 ama 650
inakwanga
mtu ana retire na 60.
mtu asituete na 50 tu.
si ni 60, wameweka 65.
Si ni 60.
65 ni mingi, but mi feel
But I feel hata kukiweka hiyo 65, mbona mniweke retirement yangu ni 65 na mmeniemploy nikiwa 50?
Unajua hapana, unajua
yeah, sasa
Hiyo kitu nimeona kwa walimu.
unajua mostly
Unajua walimu, nimeona walimu wengine mostly mtu ameenda TSC akapata nini akapata nini, but unapata amekuwa kwa hao teaching practice wanaitwanga walimu wenye wanafunza but wanalipwa na BOM, wanaitwanga aje?
kupata kazi sasa ni wewe. Kupata kazi ni wewe. Haja kupata TSC number ndo hajapata.
Hajapata TSC number. So unapata umefunza hizi miaka, unazeeka, ukaingia 30, ukaingia ukiingia 40 ndio unaandikwa kazi. Na uligraduate ukiwa hata maybe 26.
Haina shida.
So unapata umeserve maybe 40 hadi 50, 60, unapata maybe umeserve for 20 years na ukaretire. Umelipwa mshahara for 20 years na ukaretire.
Haina shida.
Unajua ndo maana na tunasema aje, tunafaa tu change hizi laws menye tumeweka, unaona vitu kaa hizo.
Hii pesa haija kubuild.
Unajua kwanza mavijana mostly wana siku hizi mavijana wanamaliza shule mapema, unamaliza shule kama uko na 19 20, unaona So unajua msee akikuwa 17 to 20 years, 25 or to 30, huyu jamaa ako na sharp mind, unaona,
Hiyo ndio kitu USA wametushinda nayo. Juu mtu anakuwa employed hata at 17, 18.
Anafikiria ako na nini
Asha anafikiria kama mtu mzima.
anafikiria beyond future, unaelewa?
haraka haraka. Alafu ako na that energy, bado ako na ile energy yeah.
Na bado ako na hiyo energy na hiyo spirit compared to that old man mwenye ako kwa government. Yeye afikiri anything, afikiri venye in 20 years hapo itachange ikue aje, ana hiyo vision, unaelewa?
Ashachoka kutoka for the money na kusecure hiyo wealth. Yeye asha get comfortable.
Yeye ana kitu ana nini, kitu ana aspire tu ni apate do, ajijenge na ajenge generational
Familia yake, achie
Watu
wealth, unaelewa?
watoto wake wealth.
wake.
But maboys siku hizi kitu wanafikiria ni kujenga the community.
Nijijenge nijenge nani
Nataka kujenga maboys wangu, nataka nijijenge.
Au rais peke yako. Mna rais pamoja.
Urais solo, una rise pamoja. Rather hao wazee wanataka ku rise solo. Kila mtu ana compete, nani ako na status kubwa, nani ndo big, nani ndo.
Wazazi
Unaona vitu kaza tudai. Sasa hizi mnajua mayouth wamekuja pamoja, tunataka change. Unaona vitu zina happen South Africa, wako na laws poor, wako na laws zingine za ufala.
so
Unajua wase walienda, unajua si mpya, iko kwa law.
But hiyo kitu iko SS si mpya though. Si Lucky Dube aliumba hiyo kitu ilikuwa kitambo tu, sijui apartheid nini nini ya watu wakinini.
Iko kwa law. Juu iko kwa law yao. Hao majamaa unajua walienda benchmarking wapi?
Wapi?
Kwa country tu moja, Namibia.
Namibia bado iko down.
After wakaenda kuchukua law zao wakaangalia ilikuwa imecut.
Benchmarking wapi?
Tuko
Wakaenda places kadhaa.
places kadhaa kadhaa tukaona hii country na work hivi, hii country na work hivi, hizi laws zina work hivi, hizi laws zina work hivi. But wale ni wase bana, ni aje unapigaje Mwafrika mwenzako man?
Hasa walimess bana.
Unaona?
Wamemess.
Law kama hizo ndo hatudai Kenya. Vitu kama hizo
Kuna law
So long
ndo hatudai Kenya.
inasema unafaa kupiga mtu.
so long wameanza kupiga Africans wenzao, sasa tuta hate inaanza kuingia na hakuna wase watataka watu waise kwa hizo country zao.
Unaona? Na pia mimi si Ghana saizi imeanza kufanya watu wanataka watu wa SA watoke country yao.
Wamemess.
Ghana imeanza hivyo, Nigeria pia imeanza jana. Walianza jana juu bana design wanapiga bana,
Wasilete hiyo World War Africa bana.
Ishaletwa.
Wasilete World War Africa.
design wanapiga.
Eh?
Kwetu huko Russia nini huko. Unajua ikianza hivyo itapata pia si Afrika sasa tunaanza pia kuvurugana.
Ishaletwa, ishaletwa.
So
Ka World War ketu kadogo.
hizo ni laws menye zilikuwa zimewekwa, unaona? Na hizi laws zilikuwa zimewekwa na wazee wa kitambo. Which saa hizi
Mnafeel tunafaa kuandika new constitution, si ndio, ya youths.
tukae chini tuone vile hii wazee waliandika hiyo law kitambo.
Jua iliandikwa na wazee. Na sahii kuna vitu zimechange kadhaa mingi, hata tukiangalia universe ama tuangalia hata vitu personal kwa life, kuna vitu mingi
Mingi. The way
Vitu
zimechange.
millennials na Gen Z wana think,
hatuwezi zile vitu za kitambo, unajua economy pia imepanda, vitu zimechange, nini zinafaa.
Ndio kuna zenye zina work but kuna zenye haziwork.
But sahii kuna change, lifestyle imechange.
saizi lifestyle imechange, the way of thinking imechange,
Hatuwezi kuwa tunatumia kuni
Hata economy
economy
tunabaki kwa kuni.
sahii iko juu bana.
Hatuwezi.
imechange, kila kitu imechange saizi.
Sahii bob haina value.
Yenye saizi bado
Wewe ndio ulikuwa nakwambia msee ana collect mabob juu
Jamaa alikuwa ananiambia ati anauza mabob. Nikashangaa ati
unasema bob.
msee ananunua bob.
ananunua mashilingi.
Unampatia bob, ukimpatia 10 bob anakupatia 5 bob.
Unajua mi shilingi mi hupatana nayo super. Na hata nashanganga hii bob nafanyia nini, mi hutupa.
5 bob. Ukimpatia bob.
Ukimpatia bob 10 anakupatia 5 bob. Alikuwa anafanya
Oh, mliona ule jamaa alikuwa amepost ati anatafuta zile nini za Kibaki ukipata kwani anaenda kufanyia nini?
40 bob. Hiyo 40 bob si anaenda anasema anaenda kuuza huko nini majuu.
Anakupiga makapa kadhaa.
Kuuza aje na ni
Ati
Uza.
pesa ya currency ya Kenya?
40 bob na wa 3000.
Ai.
Aje.
Hiyo ni
Sasa mimi nashinda.
Kwani hiyo kitu imeundwa na, huwezi sema ni mineral ati imeundwa na gold ati imeundwa na silver.
chocha bana.
Haiwezi kuwa gold na silver.
Anaku. Anaku.
But labda tu nika but hizo vitu za nini FB ni na nini, I don't believe bana.
Hiyo ni kutuchocha.
Si vitu ya FB.
Unajua
Huyo mtu ali announce hadi ilikuwa kila mahali.
jana ndo nilikutana na post fulani. Jamaa fulani ameweka ati 1 gram ukienda kwa site ya gold unapata na 3K. Ukienda kuiuza unauza na 9K. Hiyo ni profit ya ngapi? Ukienda kuuza Nairobi hiyo ni profit ya ngapi? Unanunua?
6,000.
Yaani 200% profit.
So ukipata hata gram
Bora percentage. Nataka kusikia do.
Wewe sikia 200%.
Ah, mimi nataka kusikia niko na pesa ngapi hapo. Wewe 200% ni pesa ngapi?
Zimepiga double mara amepiga double mara.
Inaweza kuwa hata 200% ya bilioni 1.
so kichele yako inafaa ikue
Sasa 200% unapiga tu.
Ya pesa ngapi?
Piga mahesabu bana. Unafaa unashtua watu na
Sema uko na thao 6 kwa hii pesa.
figures bana.
design hiyo coin sidhani kama inaweza kuwa na value yoyote.
Juu hiyo ni brass. Hiyo ni brass.
Hiyo ni nini?
Hiyo kitu hata huwezi uza scrap.
Hiyo ni common metal. That's a common metal, my friend.
Maybe kama wanaenda kuicompress on kitu fulani ama wamediscover inaweza unda nini fulani. Alafu bana, mtu anafaa kufanya nini kwa talking stage?
Talking stage.
Talking stage.
Kumpata na dem, ukamwomba namba, mkaanza kubonga bonga. Na unadai huyu dem, unafaa kufanya nini?
Talking stage. Sasa solo ni demu unadai. Sasa si una talking stage una aim vile mna meet.
Ukisha venye mna meet.
Sasa hapo lazima mjue kiasi.
Bwana, wewe hakuna kitu unasema.
Unajua
Ama ni nini?
Hiyo kumeet mtameet, but nini unafaa kufanya?
mademu anapenda attention. Anapenda attention tu.
So ukishampea attention,
Umpatie attention, like
unampea attention aje?
design uko tu like unaweza mtext asubuhi, morning, ikifika masaa zake.
Uko into her.
Na sawa,
Like.
Uko into, yeah.
sijakataa ukimtext hiyo morning, nimekutext saa 2 sharp. Mbona unanireply saa 4? Nafaa kureply back.
Ah, yes, si
Sasa
Ama anafaa pia
Anafaa labda
anadai kuona huyo
kujiuliza, kwa nini?
alikuwa online ama
boys. Anadai kuona huyo boys.
Zii,
aligrey tick ama
Anadai kuona huyo boys, anadai kinyi.
unaona tu hizo double ticks, hizo double ticks ziko hapo.
aligrey tick. Hiyo siku
Unajua
Ama maybe hata na view status, ana post
amegrey tick.
mademu anapenda kupima wasee.
status. Alafu ana reply baadaye.
Unajua once anakupatia namba, ananga interest na wewe.
Ami uboekanga.
But ile design unakuwa consistent.
Useme hivyo bana.
Like mademu kwanga hivyo. Like akupatia namba saa hizi. Ukimtext hata reply teketeke juu kuna msee mwingine anamtext, unaona?
Ama kwa relationship.
Kuna msee anamweka busy.
Ama kwa relationship. But ile design una press, you keep on pressing, ataanza kupatia attention ya
Kupress ni kufanya nini?
kupress ni kumweka
Kujituma. Kumweka busy yani.
Ku double text ama ku triple text ama kupiga simu.
kumkaza tu yani. Hata kama nini una call, unafanya nini, unamka tu feel like huyu mtu wangu anifanyangi hivi.
Huyu kijana very different.
Kijana ako serious man. Huyu kijana ako serious man. Ni kutumia tu skill, ni skills.
Sawa. Na sasa ukicall mnabonga nini?
Ai, ni kitu rahisi mtu wangu.
Ati umeshindaje, ati umekula.
Kuna vitu mingi za kuambia dem.
Kwa call utakaa dakika ngapi ukimpigia?
Bro, mi call yangu hata
Mimi naweza kata 1 hour.
Hata 1 minute.
ikaangi more than 1 minute. Nishamaliza kitu nilikuwa nataka kukuuliza.
Naambia sasa utaanza kusema nini huko?
Hey, uko aje?
Unasema haya alafu unagwama.
Nashangaa mnaongea wana hao, mnaongea wana hao, mnaongea nini?
Ah, si unamuuliza tu vitu anapenda nini nini
Hiyo kwa hold conversation kwanza kwa simu yangu imenilemea.
like unafa like ni easy tu
Na inafaa itake how long before meet naye?
Ati easy.
ku meet naye.
Kumeet gani?
Kwanza unafaa kumweka feel like unafaa kuweka dem comfortable design menye
Kumeet ama kumeet?
Unaweza hiyo sio kumeet ndo una meet.
anakutrust, unaona?
Kwani wewe nini eh?
Unacheki? Unafaa kuweka dem comfortable design.
Comfortable ni kufanya nini? Hii comfortable ni kufanya nini?
Comfortable, si unaona?
Daktari, tuambie hizi vitu.
Comfortable design like nimekwambia dem anapenda attention, unaona? Ukimpatia
Attention inamaanisha ukijibu, ukinitext na reply.
umtext kama hujaona amereply unaweza call. Juu madem wengine maybe wapendangi kuanga online. Anaweza ingia online or kunajua mademu anatextwanga na wasee wengi. Si ati wewe solo unamtext. Sasa anataka kuona nani ako serious, unaona?
Oh, kwa nini competition?
Ni kompe mtu wangu, si wewe solo.
So niko kwa ile yenye watu 10.
Kwani unadhani wewe unadhani kupata dem hapo kwa barabara?
Sijakataa, sijakataa, sijakataa. So kwa watu 10.
Ni watu wangapi wamekutana naye tena?
Unadhani watu wangapi wamekutana na yeye kutoka huko hadi huku?
Sijakataa, sijakataa.
From point A to point B.
So kuna watu 10 wametext. Mbona ulinipea namba at first? Kama ulijua utataka ni insist.
Obvious anakuwa atakupatia namba juu maybe anafeel tu akupatia tu namba
Acha
What if?
atakujuana na wewe. No.
Unajua
Acha tu
nione tu.
mimi nakuwa mtu wa overthink.
nione tu.
What if ikunijibu later ilikuwa umenijibu juu watu ulikuwa una chat nao wamededi, sasa umeamua kunijibu.
Haina shida, bora amekureply. Kitu muhimu ni amekureply. Juu mademu wengine wa reply ingi.
Eh bana, eh.
Mademu mostly unaona mademu wengine wa reply ingi.
Mbona unireply saa 6 na nilikutext saa 2 bana?
Unajua ukitumia tactic ya kutext, umeona tactic ya kutext I make call ama uende SMS.
Wewe sasa mkuwa mtu wa calls. Eh, mi calls zinakuanga zimenilemea mbaya.
Si
Amisa
Mimi ni mtu wa kuchat.
ngumu. Dem anapenda attention.
Calls.
mi text zi.
Calls mimi nazo zinakuanga zimenilemea.
Dem ukimcall hivyo mara siku mbili hivyo, hata umwambie ati come, atakam.
Atakam.
Hey.
Acha tajaribu.
Lakini ukimtext kwa text hi hi tu uanze kumboka sijui nini nini, alafu mwambie come, hata na uje boy anataka kunikemba.
So unajaribu kusema oh, so unajaribu kusema mkiwa kwa competition mtu ana call na wewe mwenye una text, mtu wa call anaweza ni rahisi apate huyo dem than wewe mwenye una text.
Ako na chances mingi. Ako na high chances.
Eh, unasikia mambo.
Sasa mimi nisha switch.
Hey, hey.
Nishapiga simu.
Hey, itabidi tuanze kupiga simu bana.
Nisha switch.
Unachukua tu time yako, unaweka
Hakuna mambo ya kufinya finya, sasa kupiga.
Mimi nakuwa mtu wa kutext.
mademu wengine wapendangi hata kutext.
Mimi
Unajua dem anataka ile attention ile real call.
na sasa ukicall mnabongea nini?
Ni vitu ni mingi ya.
Hebu taja taja vitu.
Vitu ni mingi.
Maybe for example umepata dem mpya, unaweza bongea nini?
Hebu funza hawa vijana.
Vitu ni mingi. Dem
Apart from uko aje, uko fiti, hey, haya, niko bie, niko mamka fiti.
unaweza anza, unajua mostly maboys,
Nini ingine
Nimekula fiti,
unajua
tunaongelelea?
niko tu, nimeboeka.
maboys mostly anaweza call dem amwambie, ni aje poa, uko aje, uko poa, umeamka fiti? Nimeamka fiti. Alafu agwame. Ajui kitu ya kusema next. Dem unajua dem anakupimia. Huyu jamaa anataka kuniambia nini?
Na what if anakupea one answer, as in nimekuuliza uko aje?
Unaona?
Si unaniambia niko poa, wewe uko aje?
Niko poa. Naamka poa.
Lakini sasa unanijibu tu dry, niko poa.
Unajua hakunanga dem anasikia vibaya, atasikia vibaya kama unamcall, atasikia tu fiti. Hadi ako surprised. Huyu boy ameenda extent ya kunicall.
Huyu kijana ananipigia.
Huyu boy amenipigia. Acha nimsikizie. Yaani wana feel, dem ana feel like ana feel BA. Hata boy yake ampigiangi. Boy yake anamtexting tu hapo, ni aje poa, uko wapi, tokea.
Tokea.
But wewe jango umetokelezea from nowhere.
Nilikuwa na umempigia tu kumjulia hali tu.
Umempiga tu kumjulia hali na kumuuliza, nini leo uko aje? Unaweza kuwa na time maybe nikupeleke maybe tu kunywa hata yogurt nini.
Na date ya kwanza unapeleka wapi dem?
Dem date unaweza mpeleka places ni mingi mtu wangu.
Si unauliza wapi?
Tuseme for example tuko hii Kisumu.
Hii Kisumu. Hii Kisumu unaweza mpeleka Naivas pale food market. Unaweza mpeleka pale Mega City hapo ndani kuna base ya coffee nini.
Jaja Milo.
Coffee?
Sina nakunywa chai, vitu tofauti vitu wewe huja experience, nilikuwa nakushauri vitu huja
Unakunywa tiabe. Unajua saizi kuna mvu, kwa saizi kuna weather ni mbaya.
Sio
Vitu je experience, saizi
experience.
anakelea weather.
weather ni mbaya. Unaweza mtoa hapa hivi Kisumu mpeleke Mama H. Unaweza mpeleka KFC huko juu.
Kuna KFC ingine hapo.
Unaweza mpeleka KFC, Jajamelo huko side za nini, Uchumi supermarket.
Jaja Milo.
Places ni mingi. Inalingana na mfuko yako.
Na mfuko yako.
Simpeleke tu place expensive juu unadai kujishow na una do.
Utaanguka huko.
Utaanguka. Peleke pale Naivas, chukua smoky mbili na juo.
Ati smoke. Ndio tukaa hapa tubonge.
Tukae hapa tu nini, tu chill tu. Wana si lazima ikuwe expensive.
Kitu expensive. Lakini
Anataka tu attention,
Na sasa mimi niko na
si
anataka tu
swali.
wote, but si wote wako hivyo.
attention, aenda be mademu wenzake.
Sasa mimi niko na swali. Kuna ude umepea attention but in the process of talking stage anakuomba do. Maybe hata for example akwambia nitumie do ya makucha.
Bosi anakuweka kwa nini?
Hamjapatana udem, hamjadinyana, anakuomba pesa ya makucha.
Unajua sasa huyo naye
Ama akuomba pesa ya nywele, unafaa kuendelea kukatia udem ama unafaa kuachana naye uendelee na shughuli zako?
huo ni red flag. Maybe kama kupatia ikusi unaweza
Unaweza
Hajakupea, si nimesema hajakupea.
wajibika. Kaja kupea hiyo ni red flag.
chana naye, toka mbio. Toka
Boy wake ampatie, wewe unampatia aje?
Ati nilikuwa nasemaje, umeongea
So talking stage unajaribu kusema udem hafai kuomba kitu.
Afai kwamba kitu mna have nice time.
naye leo, kesho ashaanza kuomba do.
Mbona saa mbona mki have nice time, mbona tena kuombe tena pesa ya nails?
Hafai kuomba kitu. So unafaa kuprovidea dem mkifika wapi kwa relationship?
Juu dem anakuomba do za nails ama za nywele ni
So umesikia amesema before nini utoka hapo mbio,
dem anakuomba do
kumaanisha ushapata jibu ama bado?
So unafaa kuanza kumprovidea mkishakuwa kwa relationship maybe hata 3 months, 2 months,
3 months
Unafaa kumprovidea kama mshakuwa in a long term relationship kama 2 3 months. Juu sasa mmekuwa tu for 2 weeks, 1 week, dem anaweza kukuomba
si 2 weeks.
Sasa kumaanisha hizi
nail, pesa za nails.
Anakupima, si ndio?
emergency
Anakupimia.
Ajaribu kuona huyu jamaa anaweza nitumia do ama hawezi tuma.
hizi emergency za 2 weeks hizi hapa hizo na
Achana nazo hizo emergency, achana nazo. Dem anafaa kuwa kwanza, dem ako na do, anajua kujimaintain, anajua beauty yake inafika wapi, unaelewa? Yaani akikuja anajua worth yake, pia unajua worth yake, unaelewa?
Alafu mi ufeel usiniombe kitu hauna. Ama usiniombe kitu natamani. Usiniombe kitu huwezi jipea.
Wacha mimi, unajua mimi, unajua
akuja na pesa yake asikuombe
Nikiona uko na gari ukiniomba dawa mafuta nitakupea. Nitasema udema anataka do ya mafuta bana, nampea juu ako na gari. But sasa wewe unaniomba do ya gari plus mafuta.
Ni mbaya.
noma.
Huwezi taka hizi vitu zote pamoja.
Hizi vitu zote huzipata pia zote.
Ati nilikuwa nataka do ya makucha na tukipatana wewe sijai kuona na stick on kwa mkono.
Mbona sasa udai saa hizi?
Si unampatia na
Na hiyo time ulimmeet hata kwanza time
Ama juu kuwa na boyfriend.
unampatia ukimpata bila na alikuomba mangumi tu.
ulimmeet.
So inamaanisha kuwa na boyfriend sasa mpatana naye unafaa kumprovide hizi vitu ama inamaanisha awe anatamaningi kuweka makucha but hawezi afford, so anakutumia ku afford hizi vitu.
Unajua Alafu unajua mostly mademu wa siku hizi au ma Gen Z ama demu anaomba pesa vibaya.
Wanatumia pesa ka bait. Ka huwezi toa do, wewe uqualify kuwa boyfriend wake.
Hatuwe qualify. Yaani yeye anataka tu
Na maybe ungempenda venye utaka.
Yeye anataka akipiga simu ni do anaomba.
Yaani si ati huwezi mpatia do uko nayo, si ati huwezi mpea, but design anaomba ni mbaya.
Alafu unajua si mabo.
Hadi bega ombi hivyo.
Wewe unataka unaomba do mara ngapi kwani?
Hadi bega pale kwa barabara ombi hivyo mtu wangu.
Unataka kuombewaje do?
Unajua hii age yetu
Kwa hiyo unaombaje? Unataka kuombewaje do?
Do waombange tu hivyo haraka haraka mtu wangu.
ndio unafaa kupewa, hufai kuniomba.
Nafaa nikupatie mimi nijitolee naona demu wangu haja nywele yake iko bie.
Unafaa kuprovide
Acha ni nails zake.
But mi feeling ukiniomba do hadi nakujanga kusahau uliniomba.
Dem atakuomba hadi huku. Bana.
Unaona hii age yetu?
Ukiniomba do nakuja na sahau uliniomba sasa. Mbona unaniomba omba pesa?
Unaona hii age tumefika saa hizi. Tumekatiana na tumekuwa kwa relationship mingi design. Umeona kutuma do maybe outcomes. Maybe nimetuma do mara kadhaa udem akanitoka, maybe haikuwa serious, nimetuma fare maybe mkakula. So hata wewe ndio nikutrust nikutumie hii do, lazima uniprove right. Hizi vitu nime experience maybe zimenitraumatize.
Umedu.
Nimekuwa nikituma fare udem akuja, ama nimekuwa nikimtumia hata do, maybe kumbe ananipima, alikuwa amesota anataka tu kunitoka.
Anakucheza.
So wewe hata unajua penye nikifika na wewe ndo nikutrust, inafaa pia wewe ni gain, ugain trust yangu. Si ati mimi nikutrust na wewe sijakutrust.
But
Mademu siku hizi anataka tu nitumie, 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 nitumie.
Na wewe nishakutumia alafu.
Alafu ikifika time wewe unamwambia ati ni wide kudash. Anasema ati anakwambia aje?
anasema
Ati kwani wewe unapenda tu nginyo.
Zi, hata sio hiyo, hata sio hiyo, hata hiyo
Unashindwa rada.
no,
si mbaya, hiyo si mbaya.
Unajua ushawajibika.
ushakuwa kukula pesa yangu, ushakuwa kukula pesa yangu.
Hiyo si mbaya, lakini mbona utreat like Wewe si tumelala uchi wote. Mbona ujifanye ni kama wewe ndio ulitoa kitu ya kususu peke yako, mimi sikutoa?
Manze.
Mbona useme ati tuli have sex na wewe umenitumia, na hii sex haunge have peke yako bila mimi?
Manze.
Si deki yangu ilitumika pia punani yako ikatumika.
Ati dem anasema umemtumia.
Tulikuwa wote. Sasa nimekutumia wapi?
Umemtumia aje bana?
Na after mechi wewe ndio umesema it was nice.
Tumekaa umetoa nguo peke yako.
Kwanza niko na
Usikue hivyo bana, usikue hivyo.
boys wangu fulani. Niko na boys wangu fulani nitamleta kwa podcast. Yeye ako na machungu sana na madem vile amemfanya.
Usifeel juu umenipea.
Bro amefanya.
Mr. Nzenga, utakuja hapa hivi tu.
Oh, wakili.
Wakili ako na machungu mbaya na madenge.
Lakini amefanywa nini?
Eh, bana women bana.
Yaani yeye ame experience.
Alisema tulikuwa
Alikuwa anani beg tu bana Kalivondo. Niite podcast manze, nitakuongelea hii maisha za madem. Huyu ni jamaa amepitia mengi.
Ako na a lot to take off the chest.
Ako na a lot to tell. Like huyu ni jamaa ame experience a lot. Unaona? Anajua vile mademu hudumu, vile mademu.
Juu sahii maboy tuna operate na trauma hii age yetu. Kuna vitu umetuma do mtu akakula, kuna mtu amekudanganya ukamtrust akanini.
Story
So ndo wewe ni kutrust na take a lot.
Unajua mademu? Unajua mademu akiendelea hivi watakuwa ma single mothers wengi.
ni story ya mademu mimi sitakai kuongea.
Wako already.
Kwanza niishi na dem fulani hivi karibu one month nikaona vitu.
Na demu ukishazeeka bana, ukishagonga 30 mimi sikudai.
Sasa dem akae peke yake.
Na mimi nikishagonga 30 naweza enda kutafuta 18 year old na wana society nakubali.
Juu saizi 18 year old.
Utakuwa mbaba sio time.
Si mbabas.
Unajua saizi, unajua shida ni gani?
Tunaenda kutafuta 19 hiyo time wewe
Unajua shida ni gani
Si
umezeeka.
saizi?
mbabas. Bro, ati mbabas, huyu ni wife.
Ukiwa 30. Ukiwa 30 oh.
Wacha nikwambie saizi shida ya mademu.
Sina wife. Mbabas ni ile mko kwa side chick race. Unadinya udem but uko na wife nyumbani.
Mademu tuko the same age mate now saizi wanajaribu kucompete na si bala watupende, wanajaribu kucompete, unaona?
Ndio unaweza kuwa umeiva.
Wanapenda.
Wanajaribu kufight, unajua wanajaribu kutufight, unaona?
Kuna ile life
Anataka shinde nani?
Anataka wewe ukifanya hii pia anataka fanye hii.
wanatamani.
Ukienda nje maybe ucheat pia anataka pia yeye acheat,
Achi.
Hiyo point.
unaona?
Mbona unaendelea kucheat?
Ama
Si ucheat ndani.
unajua kitambo mademu alikuwa na respect their husbands,
Tukuchi.
Your culture.
their culture. Kulikuwa na culture na vile uko raised, unaona?
Na venye uko raised. Siku hizi watu hawagaidi wangi.
Juu wacha nikwambie kitu moja, niambie mademu kitu moja. Unajua once umepata mse anakupenda, a man, it's rare upate hiyo breed tena. Ni rare.
Utadinywa na wanaume karibu 10 ndio upate mwingine.
Wengi. Unajua huyu mtu mmoja unaweza mtrust forever na change na kupata bado a deliver vile ana deliver.
Hii mnajaribu kuadvise wasichana wakae kwa nyumba zao mnajaribu.
But once unajaribu compete naye, si ndio nasema kana huyu mse wako build na
Kaa na huyo mse wako, build na yeye.
Wa maintain nyumba.
yeye.
Hakuna mse perfect.
Hakuna mse perfect ama ati anajaribu kusema ati wacha niende na huyu mtoto
Ama
Acha nijaribu hosto,
kuna
nitakuwa better.
acha nijaribu nani.
hii theory, kuna hii theory.
Ostop anataka tu kumanga.
Kuna hii theory, kuna hii theory. Unajua nikipatana na Osto, sasa mimi ni dem, nikipatana na Osto maybe nitapatana na ile physicality ni bambe, yeye anakaa fiti, ni mrefu, ni maybe ni dark, tall and handsome. Ehe. Kuna hiyo, huyo ni Osto. Alafu kuna zile tabia za Osto zenye bado hujui, unafaa kuanza kujua.
Kitu na
Alafu sasa kuna ile yenye mimi ni dem, kuna zile expectations niko nazo. Boy wangu anafaa kuwa hivi, boy wangu anafaa kuwa hivi. So kupatana na Osto upate akona ni mrefu, ni nini ni nini, kuna qualities zina tick but kuna qualities zingine hakuna. Hizi vitu unafaa kuanza kubuild kwa huyu jamaa. Ulize Osto, unaweza vaa nguo ya tai, napenda boy wangu akivaa nguo ya tai.
quality yenye unaweza tafuta kwa mwanaume ama kama ni hiyo sura, hizo color nini, hizo ndo unaweza pata. Lakini ikifika kwa tabia, hapo mnaanza fresh.
Vitu zingine una build.
Hizo mnaanza kujenga hapo.
Unamwambia mimi sipendi kushautiwa, anasema yeye hupendi kushautiwa. Ukiongea na mimi niongeleshe hivi, mnaanza kubuild pole. Hakuna mtu anakujua hapa.
Sasa kuna situation fulani.
Si ni watu wote wa bigi na kila mtu ako na tabia zake na rules.
Sasa kuna situation fulani kuna time fulani imeniwahi. Unajua nilikuwa na denge fulani na sikuwa najua password yake ya menje. Yeye anajua yangu.
Hebu unafaa kujua password yake, yake, yake.
Unajua dem, unajua dem anaweza kuambia dem anaweza kuambia password yake na ukakuja ukasahau, si ndio?
Ndio anakuwa na kiherehere sana.
Juu hauko interested, umemtrust, unaelewa?
Au hauna interest. Hauna interest hapo.
But yeye unaweza mwambia password yako, yaani ameweka kwa akili, haisahau.
Haezi forget.
So kuna hii situation iliyokaa, niko na dem, alafu unajua message ika pop up kwa simu yake kama ana doze.
Asia watu wa Safaricom.
Nikaona, alafu si watu wa Safaricom. Alafu kitu nimeona
Asia uko jahazi.
Si hata Betika amebet.
si Betika. Alafu unajua message ili pop up ni gani? Huyu msee anamtext ni aje? Ati inakuaje msupa? Si niko na thao fulani, naweza wai mechi.
Kwani anauza?
Anauza bro.
Si nilishtuka mtu wangu.
Namwambia amka, amka bwana, amka, amka, amka.
Nilishtuka mtu wangu. Nilishtuka kuona message na pop up.
Kwa nini nimedoze na
Hapo
Na
ho hapa?
hata kumdinya next hata inakuwa bro.
udenge manze, udenge nimekuwa
Unasikia tu.
Sitakuona the same.
nikimtrust for the longest time.
But naona message kai inaingia na sijui password yake, sijui password. Nilijaribu kufungua simu, nimejaribu ma patterns nini. Nione hao walikuwa na chat nini juu ndio nimeona tu message ime pop up.
Imekataa zile unajuanga.
Ili pop up tu hapo kwa simu. So, nimekuwa curious for the longest.
Curiosity kills.
Nilikuwa curious for the longest time, nikasema hata kama nitasikia vibaya, lazima nijue
Lazima nijue.
Takaro itaniuma.
huyu dem anafanyanga anafanyanga nini.
Lazima ujue nini inafanyika.
So nikasema the only way kujua ukweli, huyu dem aziniambia ukweli juu once nilimuulizia juu mimi nilimwambia tu live and direct. Nimeona message ime pop up kwa simu yako na huyu jamaa anasema ati anadai kwa ithao umpige mechi. Kwa nini unafanya unauzanga hii kitu? Nilimuuliza hivyo. Akaniambia ati zi, huyo jamaa amelewa tu, anakuanga tu hivyo.
Ati amelewa.
Nikakuja kusema zi.
Wewe unajua naje na mtu mmoja anafaa anakuambia vitu kaa hizo?
Unajua hiyo ndio the first time manze, unajua wewe unaweza kubali hiyo shit.
Unajua naje? Ah,
Kubali aje.
Yaani ni hiyo kitu ilifanya akili yangu ikakuwa mad, unaelewa? Nikasema acha nichukue next step.
unaweza kuwa hata traumatized.
Next step ni gani?
Unajua next step nilichukua ni gani? Nikasema ndo nijue huyu nguna, wacha niulize beshte yake. Unaelewa? Ukitaka kujua demu yako, approach beshte yake, anajua kila kitu.
Best yake.
So kwa approach beshte yake walikuwa wamekosana. Nikasema huyu ataniambia ukweli. Beshte yake, unajua ndo utake kujua ukweli lazima pia uact. Like nikaanza kumwambia si kwa mkali.
Unakuwa mkali kiasi hapo.
Nikaanza
Sikia mtu mtoxic venye anabonga.
Unajifanya fala.
nikucheza na mental na psychology ya huyo beshte yake tu. Ananiambia no, ni aje umekuanga na huyo beshte yako? Ananiambia tumekosa kutana for the longest time. Tumekosa kutana for the longest time.
But anakuwaga na mbaba.
Huyo dem tulikosana juu ya hii na hii. Anakuanga tu like hajachanuka nini nini.
Hey.
Nikamuuliza juu nimwambia ode mimi sijakutana na yeye for the longest time.
Jamaa hajachanuka. The longest time uko.
Na ni dem nakuanga tu na yeye, unaona? So akaanza kunipeleka na rada. Huyu dem wewe umjui. Nikamwambia simjui aje. Huyu dem ni mjanja. Akaanza kuniexplainia, unakumbuka day fulani ulikuwa umeniletea uradi fulani, place fulani, nilikuwa na yeye na nilikuwa na msee kwa BNB.
No.
Nikasema wallahi chocha. Nikamwambia ti chocha, hiyo si ukweli.
Unajaribu kujiconvince.
Nataka nijue more information.
Yeah.
Usikii sasa Mungu ananiambiaje?
Sasa hii mimi nikidate
Ananiambia details per details na ananitolea proof per proof.
Tunakumbuka ile siku.
Anaambia udem mimi ndo nimemconnect na huyu boy anaitwa Ian. Na huyu boy alikuwa naye kwa BNB.
bado
Mimi ndo connecting udenge. Alafu udenge anasemaje? Namwambia so hii ni kitu wewe mnafanya. Akaniambia z, mimi niko na bwana na mtoto, watoto wawili. Kitu mimi na do mimi plugging udem tu maboys.
Na maboys.
Alafu anapewa do.
alafu
Hapo anampiga percentage yake.
Nikamwambia hiyo ni kweli kweli. Akaniambia wewe hujui, acha nikutumie hata.
acha nikutumie evidence.
Wacha nikutumie proof.
Akupiga screenshot moja.
Unajua sasa hiyo proof ndio inakumalizanga. Hiyo sasa ndio inakutoanga timing.
Hapo ndo unaanza bana.
Dem akanitumia proof. Nikaona proof, nikaona okay, hiyo ndo anasekesa huyu dem na kwa BNB. Akaniambia hata juzi tulienda Kakamega na huyu boys alikuwa anadai mechi.
Alikuwa na nani?
Tukaenda Kakamega. Nikamwambia hakuna.
Na wasichana wako aje wanashare kila kitu.
Hakuna. Akanitumia videos.
Sika rafiki yako lazima ajue.
Sasa place alinimaliza. Akanitumia videos vile alikuwa kwa BNB, alikuwa na Tei na alikuwa na huyo mjango. Sasa ndio kitu kanimaliza sasa tena nguvu.
Karibu faint.
Akaniambia ati hizi vitu nime
I hope msichana kusikia.
Si ulitaka kujua?
Udenge akaniambia hizi vitu nimekwambia usiambie huyo denge.
Si ulitaka kujua? Sitasema.
Nikamwambia mimi sitasema. Juu nataka more information.
More information.
Aya. Denge akaniambia udem anakuanga hivyo. Juu nilimwambia tufungue biz akakataa. Akakataa, akasema anataka tu soft life. Anataka tu ile ateketeke, ya ile hajafanyia kazi.
Yenye hajafanyia kazi. Fungua tu kinywero.
Afungue tu kinywero na kapa.
Dakika 2.
Akashin.
Pesa zingine hazi make sense.
Pesa za haraka.
Pesa za haraka, thao 2, thao 3 zitakusaidia na nini? Na uko na msee mwenye
Na utazikula for how long?
So udenge alinitumia hizo vitu. Nikasema pressure nayo ilikuwa inanipiga. Akaniambia ndo nikuprovie, nataka kutest huyo denge wako, nimwambie niko na form, niko na form.
Bora
Tokea.
Nikamwambia sababu fanya hivyo.
Akatuma matext.
Si akatumia denge text ati niaje bestie, akamwambia poa, niko na form. Denge akasema saa ngapi? Akanitumia. Denge akimuuliza ati saa ngapi?
Saa ngapi?
Banze nikakishwa tena nguvu.
Nikasema hii naye si kitu ya kukaa nayo kwa.
Na bado uko na yeye tu kwa nyumba bado hizo bado.
Hii naye si sina naye kwa nyumba, denga ametoka ameenda mtaa yake. So ananionyesha hiyo text demo na mza ngapi hiyo form iko ni kama. Si nikaona hivyo nikasema na si kitu ya kukaa nayo manze. Hii kitu inaniuma mbaya.
Hiyo kitu inaweza kumada kwanza.
Kwa nini kitu pongi napiga unajua? Saizi manze ni mbaya, unaweza pata udeki, unaweza pata ukedi ama upate nini fulani.
Inaweza kumada. Si ndio nilikuwa nasema hiyo ni noma bana.
So
Ukishasikia anakutana na wase more than 4.
STI zitakuua.
Hapo unaanza hadi kujiuliza wa
unashinda tu unaanza kuharahara juu ya nini. So nikaambia nikasema mimi sitakaa na hii samo.
Kumbe ni udem.
Lazima niulize. Lazima niulize. Dema kani text Mangware. Niaje babe, nikamwambia poa. Akaniambia niko na emergency fulani, so nitumie 1
fair.
Nikasema hii ndio kisele yangu inataka kwenda kufanya kazi.
Wanifanyia kwenda wapi?
Hiyo ni fair.
Nikasema tu juu nataka kumpimia. Nikamwambia siambie yeye anakutumie.
Kashangaa yeye ni nani? Yeye huyu mtu amejuaje?
Akasema huyu jamaa anajuaje Ian?
Alireply saa hiyo saa hiyo ama akatulia. Pia
Ah, hiyo ni ngori.
Akaniuliza, akaniambia ati akaniambia kitu fulani ati umelink WhatsApp yangu, umelink WhatsApp yangu na yako.
Mbio unaonaje?
Nikamwambia Ian si anaweza kutumia tu hiyo do unataka nikutumie.
Unafikiriaje?
Ama unataka
Mi kwa saizi siwezi.
mi sina.
sasa mimi sasa sina.
Ambia hiya.
Akasema kwani umelink simu yangu na WhatsApp yangu?
Hope.
Nikamwambia mimi vitu unafanya mimi najua zote. Nikamwambia unajuaje? Nikamwambia mimi niko na evidence, naweza kutumia kila kitu, vitu unafanyanga na kila kitu. Si nikaanza kumtumia.
Sasa unajua na master umenyamaza hapo.
Yeah.
Mimi najua hizo vitu.
Nikamwambia mimi naweza jua kila kitu. Wewe niambie tu ukweli. Hadi nimebonga na Ian, nikamwambia mimi nimebonga na Ian, najua riba zenyu, najua kitu wewe mnafanya vile Ian anatoka, vile mna meet kwa BNB mkidinyana, kila kitu.
Najua hiya. Najua palia anatoka. Alafu namuongezea jina ingine next.
Akashindwa, huyu amejuaje? Akajua tu mtu anaweza niambia hiyo story ni best yake tu mo. Yeye anakuanga na yeye. Akaamua kumtext. Then akamwambia mimi sijui shit. Mimi nikasema mimi naye juu huyo denge nilijua through huyo dem. Na tulimeet tu one time nimempelekea hizo shughuli alikuwa anadai. Mimi tu one time. Na ever since nimemsave kama client, unaona.
Imebaki kwa hivyo.
So nikaanza kuuliza huyo denge, nikaanza kumwambia mimi nasitaka kuficha. Mimi mtu ameniambia hizi shughuli ni mmore wako unakuanga naye close kabisa na mnatembeanga naye daily. Nikasema mimi sitakuficha. Ule dem akanipigia simu nikamblock. Nikamblock WhatsApp, nikamblock calls. Nikaamua kudeal na huyo sa denge.
Mwakosanisha.
So akusane huko.
Mwanza na story yao.
Mimi nataka tu kujua ukweli juu. Mimi ni mbona nikupatie time yangu, nikupatie shughuli, nikupatie msokolombo yangu.
Uniharibie masaa, upatie do yangu.
Na kumbe si ati ni mimi ndo napiga shughuli solo.
Msolombo.
Napiga hii shughuli watu most.
Time msolombo yako imetumika vibaya.
Manzee, unaweza piga demu wako munju kumbe ananyonyanga njwanga ya msee mwingine. Walai.
Anaingia kwa nyumba kama ametoka kunyonya njwanga.
So kuanza kuuliza udem ajitetee. Anasema ati dem, unajua mademu haribiana. Ananiambia ati unajua mademu haribiana, ati kama una trust your dem wewe mtrust. Nikamwambia mimi si ati issue ya kutrust your dem ama nini. Wewe niambie ukweli wako. Ashaniambia ukweli wa. Ananiambia wewe unataka huyo dem. Sasa anaanza kunigeuzia ngo. Ananigeuzia ngori, wewe unataka huyo dem.
Wanataka huyo dem.
Ati basi mkembane. Mimi nikanyamaza tu. Akaanza kutupa matusi, matusi. Mimi nimenyamaza tu, nikamwambia mimi sina shida, hata ukinitusi useme nini.
Nishajua ukweli.
Mimi nishajua ukweli. Na ndo uanze kunitusi kumaanisha
Dai.
Gotea Ian.
kitu ni ukweli. Ni ukweli kitu huyu dem ameniambia ni ukweli. Mimi nilikuwa nataka tu kujua, ndo hata singekwambia, ningetaka kumficha, ningemficha, si ndio? Na ni kitu normal kama vitu zinaendelea, but nikataka kumwambia kutaka kujua tu ukweli. Ama za kujua si unataka kukembana na huyu dem, sijui nini nini. Nikasema rada huyu dem, mbona na active violent? Na mimi nimekuja tu pole pole nimemwambia hii na hii na imefanyika na hii na hii, nataka tu kujua ukweli hivi na hivi.
Unakasirika kukuliko.
Wewe niambie tu ukweli nijue.
Ukweli hatusemi.
Ukweli tu aseme tu, ikuwe tu kwa free kila mtu. Ndio ameanza kuwa mkali. Si nikajua tu kitu dem aliniambia ni ukweli.
Huyu ana cheat.
Amecheat, amekuwa akicheat kasi sijui. Ndio nimerealize too late. Unaona?
Mlikuwa mkishare na mjui,
Mademu kwende.
Tumekuwa tukishare na hiyo ni fucked up shit man.
mnashare na mjui.
Mademu kwende bana. Mimi
Mimi na trust hata mimi na feel sign kiget kwa relationship na dem tunaishi pamoja bwana.
Unaelewa? Ndio maana
anakuja hata uishi na yeye bado
Tunaishi kwa na hiyo
hata kuishi naye
atafanya.
ukitoka, hata hiyo najua ukitoka unaenda kucheat.
bado. Bro.
Hata uishi na yeye bado atafanya hizo.
Sasa kuna place sana nilimalizwa nguvu.
Haijarudi nguvu.
Ati manze unajua ati udem, hey, yani Acha tu nisibonge. Acha tu niseme tu.
Acha niseme unaona so long unaishi na msee mkubwa.
Mademu saizi generation ya sahii. Wachenini na lifestyle nyingine menye. Mademu wacheni na lifestyle.
So long unaishi na
Yenye huwezi afford wewe personally.
As afford, unaelewa?
so long unaishi na dem na mko nini level same nini kupata do, huwezi mweka.
Au unaweza mweka at least. Unaweza kadema kona kichele.
But ni ngumu,
Unaweza kadema kona kichele rahisi. Haizi kucheat.
Juu anajua kutafuta doa, anajua venye do ina move.
Anaweza kutafuta doa, hataki depend kwa wanaume wengine.
Hajazoea kupewa.
But dem ana do bro.
Mwenye amezoea kupewa.
Mimi ndo nakwambia live on camera. Dem ana do. Na umemweka alafu unamnyimanga maybe I understand.
Mwenye wa baba umpe 10K juu ya kumdinya na anafeel sana deserve, anafaa kuwa anapewa hiyo 10K.
Ana feel ana deserve, anataka ile 10K.
atakuwa na hepa kila mara angalia yote ni
Rather than udem anajitafutia pesa, anajua huyu jamaa hata anisuke aje,
Kwa ground vitu different.
si ndo nasema
hata nikatie aje, hata niambie nini, unaelewa? Siwezi mpatia mind yangu na soul yangu na my body. Juu anajua Yusufu wako, Yusufu ananipenda. Unaelewa? Niko na kichele.
Na kani do naweza pata yangu.
Na kani do naweza pata yangu. Na bado tu maintain lifestyle yetu, but kwa boys wangu ananipatia kila kitu,
Kani ingine unapata kwa boys wangu, mimi ingine siwezi.
Kuna dem fulani
unaelewa?
Juu mademu mostly cheat juu ya
niliona
Angalia tu example ya Diana na Bahati.
do.
Angalia example ya Rapudo na nani, una Amber Ray.
Ambare.
Unaona vitu zina work out.
Mademu cheat juu ya do. Ka
But
wako na do.
una do.
ukitaka kujua vitu hazi work out kwa mademu ama mademu wengine, angalia mademu anataka kuwa kama Alicia Kanini.
Zi wanadai kuwa kama Diana Bahati, but wadai saa hiyo process.
Ada hiyo process ya Diana Bahati ya kujituma.
Hiyo ya kujituma, sijui ufanye nini, ufanye nini, ufanye nini.
Diana Bahati amekuwa Diana Bahati juu anajituma na njia fulani, unaelewa? Ama demu sahi, ama demu sahi wanataka kugawa, wanagawa chini ya maji alafu anakuja na kana wewe hivi innocent tu.
Wewe unataka tu kwa jamaa. Na udai hiyo process.
Unaambia babe.
Kuna mwingine
Alafu sasa wewe anakuhanda ati una text na nani?
alikuwa analia online bana, ati maboys wake wanne walimwacha at the same day. Amebaki na jamo.
Hiyo iko tu fair, iko tu vizuri. Ati mbaki na mjamo.
Amebaki na mjamo.
Sasa baki na mmoja na anateta.
Sasa
Si mademu nasikia wanakuanga na mtu wa kulipa rent.
Sasa analia hizo ni resources zimeenda, unacheki.
Wanakuanga ati na mtu wa kulipa rent, mtu wa kulipa sijui food,
anajua.
Anajua kuna anajua hizo
kuna mtu wa kujaza fridge, kuna mtu wa kupeleka out, kuna mtu wa kwenda naye sherehe. So ina depend uko side gani.
sasa analia wanne. Sasa kuna ule mwenye wa nywele, sasa unacheki.
Sasa mbaki na wanini?
Kuna ule wa rent. Sasa labda abaki na ule wa mechi sasa.
Wa mechi.
Amebaki wa mkaa na wa mechi.
Ule mwenye atoangi kitu.
Yeye ni kumsugua na mwacha
Yeye anasugua, anasugua.
But it's high time mademu wa learn from their mistakes. Wakae na msee wanapenda. Hiyo tumia hiyo process. Hata kama unalala njaa leo, kesho mtalala njaa.
But najua unaona saa hizi ndio dem afike hiyo level anafanya kitu unasema.
Unaelewa?
Ni dem sasa move na mabeshte.
Sasa mabeshte wake. Sasa mimi
But provided dem ako na mabeshte karibu tano, anakuja anamwambia ati nimepatana basi nini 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 nini, ati hapo utoboi, hapo si ajifikiriri,
Si ndio tulikuwa tunasema
ndo kitu nilikuwa na
ni akili tano zinamcontrol.
so long umeanza kukaa naye lazima umbilio, sasa unamtokoa mabeshte yake wengine. Unacheki?
unajua ubeshte anamdanganya kwanza, ako na bwana na mtoto anafanya hiyo shughuli.
Lazima
But huyu dem anatumia akili yake, anatumia akili ya mabeshte zake. Kitu hao watu wa design ndo wanafanya.
Sasa beshte yake anamwambia ati ule boy yako anamwambia juu sasa wameenda, unajua kwenda girls out si mbaya.
Si ati kitu yeye ana design ndo anafanya.
Sasa story wanaanza kupiga ndo mbaya. Ule mwingine anajua yeye hawezi acha bwana yake na watoto, but huyu anaweza manipulate tu beshte yake juu beshte yake ako na akili ndogo,
Yako fiti. Akili ndogo.
ndogo.
anamwambia ule bwana anakuanga na pesa na ananidai.
Achana huyu ati.
Ati ule aki have to sex na wewe anakupatia thao 5. Ule mwingine anaangalia thao 5 tu.
Wewe na akili yako unaja relationship mngeenda hata muoane.
Sasa muane, mufanye kitu ya long term, mkuwe na doi hata hiyo thao 5 mbele huko.
Unafuata 5,000. Mbuild pamoja.
Mkuwe mnapata hata day, hata hiyo thao 5 ni pesa kidogo.
Isikuwe shit.
Unaelewa? Sasa wewe umeacha kitu ya long term, umeenda kitu ya short term.
Shida inakuanga
Unajua boy akikuonja, akutest one day, twice, thrice anakuacha.
mademu.
Akothee alisema ukishadinywa hakuna kudinywa back.
Hakuna.
Mademu
You cannot unsex.
Ukishakuwa sex hakuna kwa sex. Hata ufanye ubo alikuwa ngafala nini nishakudinya.
alishakudinya.
Ashakudinya.
Hakuna kitu kingine unaweza
Shida
Hakuna shit.
do.
Na pia boy
mademu waache tu kutaka hizi vitu za haraka, si ati ni
wako akigundua uko na yeye, boy wako akigundua ati umekembwa. Yaani hiyo kitu haitaitoka kwa akili yake.
Anakuacha. Na ni rahisi kupata dem mwingine mwenye amtrust na wengine kwa serious relationship than wewe kurudi kwa streets na watu wanajua story zako, kupata mtu ako serious na wewe.
Ni rahisi na story zako. Ni mbaya hiyo design.
sanya mrudiangi my ex way.
Mimi siwezi.
Ina depend tuliachana aje.
Siwezi.
Kurudiana si ati kurudiana, mnaweza dinyana.
Unajua tukikosana,
Oh, kudinyana.
Kudinyana ndio wewe dinyana.
mimi kama nilikuwa nimependa dem, mimi kama nilikuwa nimependa dem na ameenda
Mimi kuna inalingana uliniacha kama
Mliachana
kakembwa.
ulinitraumatize bana, mimi sikurudii bana. Na kama ulini nakuacha.
Mi wallahi bilahi. Mimi nigundua ati msee mwingine alikukemba.
Ah, hiyo no ni different.
Siwezi. Na nilikuwa nakupenda, siwezi.
Hiyo ni different. Hiyo ni different.
Nakuchorea.
Nakuchorea tu completely juu sa nitakuwa na trauma.
Siwezi mbao, siwezi mbao.
Juu nitakuwa nakuangalia hivi bana, design nilikuwa nakupenda man.
Kuna deki ingine iliingia hapa.
Inachoka.
Ah, haiwezi, hapo haiwezi.
Yaani vitu nakufanyia
Kuna mtu mwingine pia hautosheki in short.
ni mbaya hiyo design.
Unatafuta kwingine.
Hebu
Ni mbaya. Ni mbaya hiyo design manze.
history ya wasanii kuingia politics. Wasanii watatuelekeza kweli, hebu niwaulize.
Bwana, msanii ni title.
Eh.
Sasa juu unanijua kama for example, sasa juu unanijua kama mwalimu, nisikuwe mechanic.
Msanii.
Hiyo ndio point tunajaribu kusema.
We kwa mwalimu tu.
Juu unanijua kama msanii, nisijaribu kuwa MP.
Eh.
Si unakuwa tu MP.
Nakuuliza tu.
Sura.
Si unakuwa.
Wewe uache hizo high expectations zako. Sisi tukifika kwa ground ni watu wa kawaida.
Anything is possible.
Tukifika kwa usanii ndio mimi ni msanii nimekushinda, hapo niko na rank. But tukikuja kwa ground nipe tafuta kura, si wote ni wananchi.
Unaona mtu kama Octopi,
Hakuna ati jueni msanii uko superior, uko tu superior juu maybe uko na hiyo masses
unaona mtu kama Octopizzo. Unaona mtu kama Octopizzo. Unajua nimekuja kukaa chini kumedi na yeye shughuli anafanya. Huyu jamaa kwa educative. Pande anataka kusimama for a seat, si ndio?
MP.
Huyu jamaa mmoja ameweza kuonyesha njia za msanii, unaelewa? Unajua mostly ako na experience.
na uko na experience.
Unajua mostly mayouth wengi wananyanyaswa hapa chini undercover,
Kitu andai
Eh.
unaelewa? But yeye anabongea experience ile amekuwa nayo kulingana na vile amekuwa na kwa usanii, unaelewa? Anabonga experience amekuwa nayo, vile wamemnyanyasa, vile alikuwa na work nini, ana operate na hao wasee. Juu saizi akikupatia hiyo advice ama kuonyesha vile wewe ni msanii ilifanya hivi na hivi, unaelewa? Unajua vile unaweza maneuver.
ni mtu anaongea kitu anajua.
Mtu anaongea na experience, unaelewa? Anajua kitu anadu.
So kumaanisha yeye akikuwa MP hapo nini ni namba 8.
Ajenda hapo kusaka do.
Anaenda kusaka doa, kona doa.
Ajenda hapo kusaka PR. Ni mtu anaishi fiti already.
Sasa ni msee anajua nini?
Ni mtu hata bila hii kura yenu life yake itaendelea pia.
Inaendelea tu BA.
Sasa
Sasa akienda hapo anaenda kuwa serve.
mi naona
Anataka kuchange, anataka kubadilisha system. Kuna system fulani haikumwakia, anataka kuchange hiyo system ndio sisi tusikie vizuri.
Ata focus na kitu imempeleka hapo.
Tusikie fine.
Tusikie BA. Kitu kama hiyo ndio tunataka. Tunataka change. Mtu amekuja na change fulani.
Na kitu na impact yenye tunaona. Sio tunatuambia ati tulijenga sijui reli.
Kitu tunaona.
Reli sasa si inatusaidiaje?
Sasa inatusaidia na nini? Sisi tunapiga biashara gani na reli?
Reli inatuhusu.
Si mnapanda train.
Wewe utapiga biashara gani na reli inatoka huko hadi huko?
Si una travel na train unaenda Luanda na train.
Ushai travel na train?
Bado but iko kwa bucket.
Unapata tunajengewa stadium na hiyo sasa maybe tunahitaji barabara.
Stadium unajengewa na hata wewe si footballer.
Si kuna ma footballers.
Ndio hatujakataa.
Hatujakataa, but hiyo time hatutaki stadium, tunataka soko.
Hatutaki stadium. Tunataka soko.
Ambao tujengea stadium na tunataka soko.
Sasa hiyo lazima muulize mnataka nini?
Kuna vitu mingi
Si ndio kitu inafanyika kwa hii gava, wanafanya kitu wanataka.
zinafaa kuchange.
Wanafaa wanatuuliza kwanza.
Nikifeel hawa watu wanafaa kuchukua loan majuu, nafaa kuleta. Si umeona huyo president huyo mkubwa wa Grammys anakuja Kenya, anakuja gudu.
Hata nashindwa.
Mbona hata wanatuambia? Inatuhusu aje?
Na wasanii hapa Kenya
Si mko aware.
Sio ni biashara tu yao huko.
hiyo ni mboka yao.
Si lazima mko aware kuna kitu kaa ina happen.
Jukani kuangalia arena zinaweza hold Grammys, unaweza pigwa tu picha utumiwe. Mbona ukuje?
Manze, manze.
Si ni fans tu zingine wanataka ku.
Hizi ni pesa zingine zinataka kuibwa tu pale place fulani ziwekwe place fulani.
Alafu usikie mtu ati walipeana sijui ngapi kwa Grammy to hold Grammys.
Mi na feel vitu zinafaa zichange na the new generation. The new generation iko na akili ya kubadilisha hii nchi. Wazee wakae tu nyuma, wabaki tu wakae tu nyuma, si tujaribu ku change for the future ya watoto wetu, unaelewa? Ndio watoto wetu wakikuja hawatataka hizi vitu sisi tunafanya.
Juu gava kuna vitu inafanya ina feel inafaa kufanya.
Inafaa kufanya na sisi hatudai.
But kuna vitu zenye sisi tunataka zifanywe.
Si hatudai watufanyie.
Nao wanafanya vitu wana feel zinafaa kufanywa.
But all along ni gava ikujangi ground kuuliza wananchi mnadai nini?
Na hata ikuja ground waambiwangi
Na
Hata wakusikizi.
ukweli.
hata kujanga ground waulize
Hakuna mtu anakusikia.
Kuna watu hapa katikati, kuna mabranches hapa zinaongea uongo uongo, wanadanganya huko juu.
warudiki kudu vitu wenye wanadai tunadai.
Kuna vitu ziko bie, vitu ziko bie. Kumbe hao watu wa middlemen hapa wasemi ukweli, wamekula doa, wasemi wamekula doa.
Unajua for the longest time, unajua for the longest time kutoka enzi za Kibaki hadi saa hizi. Ni saa hizi ndo serikali inaanza kusikiza sikiza at least. Juu ya social media. Social media imeleta impact sana.
Na kuexpose na kila kitu.
Tunakurecord bwana vitu tunasema hizo. Unasema utajenga nini?
Pata Ruto ashamshika na kitu yake ya sijui 6 years ama nini.
Utajenga nini?
Nasikia tena kuna mahali alipigwa na chupa.
Uko kwanza utajenga, una promise, una promise, unajenga, una promise.
Ah, Ruto.
Alirushiwa chupa lakini kumfikia.
Haikumfikia.
Oh.
Na Wakenya mchoki bana.
Sasa si Wakenya sasa wanashindwa rada. Huyu jamaa anakuja kubonga nini?
Wakenya wachoki bana.
Apige kazi.
Tutawaekea, tumetenga.
But at least saizi watu wanajua kitu ya kufanya. Unaona? Wase tunajua hata Wase huko kwa parliament, kwa bunge, ukiona vitu wanaongelelea ni vitu zingine za ufaki.
Hazituhusu hata mwananchi kwa hazirelate na life na life.
Hazituhusu. Hata I change any I change hadi maisha yao, hadi haiwezi ku bana tuna kazi.
Tunataka kazi.
Tunataka kazi man.
Tunataka do.
Hatuna pesa, unataka pesa. Hii pesa inafaa kutufikia aje?
Kwanza sasa hii watu wamehold do bana. Pati do bana.
So wanangoja time ya
Mtoe hiyo do bana, kampeni imeanza, mtoe hiyo do.
Pesa zinaanguka tu hapa chini ya waba.
campaign. Campaign bado. Zisha
Watoe hiyo do. Sasa hii watu sasa wana set do watatumia kwa
Kampeni bana zishaanza bana.
bado hazijaanza official.
campaign. Na pia watu wa forex mwache kukaa na do, mtoe do bana. Nakaa tu na mita 20 kwa nyumba jameni, si tutatoa wapi?
Forex achana nayo.
Ukisha withdraw yote kwa bank.
Ule alikuwa mjamaa mgani amesandal demu wake vile.
Niliona hiyo forex, niliona
Hiyo ni kumisandal.
Kwa ni vile alikuwa anashika ule demu hataki.
Si maybe anapenda kuspankiwa. Maybe hivyo ndio mimi na show love, huyo tete.
Ule demu hapa. Ule demu alikuwa anafurahia kweli.
Wewe si uko hapa, wewe si huwezi nikikuacha si utarudi kwenu kuteseka.
Hebu wasichana msemeni huku.
Tulia nikuspank.
Wasichana msemeni huku.
Tulia nikuspank.
Hiyo ndio shida ya kukosa do bana.
niliona news fulani leo asubuhi ati Alliance Girls High School Principal Margaret Njeru to face disciplinary action after implementing authorized fee hike from the approved 53,558 shillings to a staggering amount of 120,000.
Aliongeza fee 53 to 120. To 120. Hiyo do ni mingi.
Hiyo ni paia ama patamu.
But si per year.
Per year mtu wangu.
53 to 120, wewe sikia tu hiyo.
53 to 120,000.
Sasa muongeza tu na 50%.
50%, hiyo ni 50% ama 100%?
Hiyo ni 50.
100 and something. Ni 50.
Hiyo ni 60% ameongeza.
Hiyo ni 50 ama 55.
Bana, mnapiga hesabu gani hizo?
60%.
Wewe ni hesabu haujui.
Buda boss, 53,000 na 120,000.
Wewe ni hesabu sasa inakulemea.
Hebu mpigeni hiyo kitu.
Ameongeza 50%.
Ameongeza 50 to 60% hapo. Na hiyo ni pesa mingi sana manze.
50, hebu niulize 50% ya 50 ya 50 ni ngapi?
Si 25.
Ya 50 saa na hiyo pesa si imeexceed yenye ilikuwa.
Si ameongeza 50%. Jua tukifika kwa hii 100,000 inafaa tukue ndo tufike 100%, ndo hiyo pesa ni 103%. Ndo iko 103%, hiyo ni 100,000. Hiyo ni 100%.
Ameongeza 50, ameongeza 52, 53 hapo percent.
As in ndo iko 100%, tuko na 103%. Tuko na 103,000.
Hiyo amount ni
So hii 50,000 ni 50%.
Tutapiga hesabu huko nje.
hiyo amount ni mingi sana.
Ni akili yako imesimama.
Hiyo amount ni hiyo
Tutapiga hesabu huko nje. Sasa mna
103% hiyo ni 100%.
hiyo amount ni mingi sana kwa kijana wa sahii manze.
Ndo total fees wanalipa. Ni mzazi analipa, si kijana.
Kwa mzazi, wazazi wa sahii ni mavijana.
but hiyo do ni mingi.
Mnateta na kuna watu wanalipa 200 hapa sita mapa. Wewe unateta nini?
Sieri eri kwenye sita but public.
Hakuna shida. Kuongeza.
Ina depend hii do ameongeza na kama tumeongeza hii do tukajenga classrooms zingine ni makosa.
Ameongeza do ngapi? Kama ni 200 ache ikuwe 200.
Tumeongeza hii do tukanunua basi, si ndio hii basi mnaona hapa. Hiyo ndio nafaa kusema hii do imetumika aje.
Hizo sasa but hiyo do ni hata kama ni kuongeza bana 50 si kuongeza.
Wazazi hawakukata.
Si ndio wamejaa.
So wazazi wamekataa, wamejam, ndio maana
Si ndio wamejaa.
Oh, ndo alikuwa ameongeza.
wameenda.
Si ndio?
Si ati alikuwa ameongeza.
Waligundua akawa wanalipa. Ilikuwa ishaongezwa.
Napata receipt, nadhani
Ilikuwa ishaongezwa. Sasa walikuwa wanalipa ndo nimelipa sana.
nadhani si nimelipa fee yote, mbona inabaki?
Umesikia hii riba ya wase madem kudedi kwa BNB?
Ule mwenye alitupa ule alitoka from sixth floor.
Bana madem.
Maybe alifika huko akanyima na kinywero na nimekulipia lunch, nimekulipia cab.
Madem, wewe unasikia ati nilikuwa nasikia msee mwingine anasema umekaa hivi kidogo kidogo unasikia demu wako amekufa kwa BNB.
Sasa ni hiyo ni up to madem.
Na ako na
Madem ndo
Ni tamaa,
boy
saa
watu wache tamaa.
mwingine. Ako na boy mwingine.
hiyo ni up.
Unajua ameenda hapo anadhani anaweza changanya huyo boy akifika hapo. Unafika hapo boy anataka kinywero.
Unajua
Hakuna jokes.
Anadai kinywero bana.
Nisha spend bana, wewe acha mchezo.
Wewe bana nipate kinywero.
Ati day one, ni day one na umepanda cab nikakutumia, tukaenda tukakula KFC, tukaenda wapi? Wewe acha mchezo.
Tolea
Nimelipa BNB bwana, toa nguo. Toa nguo.
kuna tu vitu zingine ukishafika 18 unafaa tu unajua nikifanya hivi na hivi inafaa ikuwe hii.
So unapata wameanza hivyo na wakavurugana. Kuna price.
Kuna price.
Kila kitu inakuja na price bana.
Wewe ukule tu do ya kijana
Alafu unataka kuniambia ni day one. Wewe acha.
akupeleke nini akuletao, ukuletao. Fare alikutumia, akutumia hata ka pocket nyingine do ingine kiasi.
Alafu uniambia ni ati day one.
Akuja kuombea nini huku
Tukisha spend do hiyo nalipa, hiyo nalipa, hiyo ni kulipa nalipa.
hadi unajipeleka kwake.
Nishaanza kutoa do ni kulipa na ni heri hata tudinyane tuachane. Nishalipia, si umekula?
Yeah.
Si umepanda ukakuja hapa.
Na pia kabla uende kwa msee bana, mjuane kwanza.
Acha jokes.
Wewe unaenda enda nini haraka kwa mtu?
Ati mjuane
Asi anataka hiyo pesa ndo maana anakimbilia.
Nda quick money.
Usipende vitu za haraka.
Amesikia tu kuna 5K fulani hapo, kuna jamaa dosia bosi anatoa na anakimbilia.
Alafu unafika kwa unaambia inama tudinye haga.
Alafu unaona bosi ana mmoja dinywa haga.
Unapata kumbe wewe hujai dinywa haga. Unaanza kuzusha unatupwa nje.
Ama bosi anatoa hivi, Anatoa hivi nini? Kinywele ni msoko Iko na ring tu wangu.
Msolomo iko na ring na inafika huku nichi.
Yeah, basi.
Wasema
Anasema boy wangu sasa.
Ati inama, oh. Ndai kuresist mara unaeka.
unafika huko unapata makamera zimejaa, unaambiwa wewe ingia shughuli.
Wanadai kurekod.
Si umeshakula pesa?
Ushatumiwa do.
Si ushakula do, wewe ingia shughuli.
Kunanga pesa rahisi, pesa rahisi.
Unaanzaje?
But madem manze, madem wa saa hizi manze.
Ukipata hata mbaba anakudinya anakupea 10K, huyo anakuachia bad spirits.
Unajua itabidi, unajua bad speed hata za bibi zake, mimi ni bwana bibi yake amededi.
Aka kupei ugonjwa anakuachia bad spirits. Bibi yake alikufa ama nini anatoa gundu na wewe.
Sasa anataka kutoa nini na wewe.
Bwana, kunanga pesa.
Hiyo kitu inakwanga
Ina ni real.
Niulize mbona mtu ananipea thao 10 tu juu ya
sex inakwanga
Thao 10.
kundinya?
serious hiyo design.
Yeah.
Mbona mtu ako willing kunipea 20?
Kama ija ku affect, ita affect generation yako. Yaani mtoto, hata mtoto utazaa atakuwa na shida.
But sinasikia sasa huyu nasikia tulie
Hakuna kusikia.
Bwana, demu huwezi jicleanse, demu huwezi
kwanza nise, tulia kwanza niseme.
Demu ziji cleanse.
jicleanse.
Tulia aje.
Alafu unajua, wacha nikwambie kitu moja.
Wewe una receive, mimi nakumwagia, wewe huwezi nimwagia.
Unajua demu wako, unajua demu wako,
So unaona unamwagia dem mwingine tena
Wapi?
unajua, wacha
hizo swara.
Huwezi, demu huwezi jicleanse.
nikwambie kitu moja.
Maybe uende uombewe huko.
Unajua ubaya ya mademu ni gani? Demu unaweza mpatia ball, si ndio? Wewe umempatia ball. But akienda kwa sex na mtu mwingine, unajua huyu mtu anaweza, mtoto wako anaweza chukua sura ya huyo jamaa. But DNA ni yako.
Hiyo si ndo nasikianga unatengeneza nini yako.
So hadi dem anaweza kembwa na, anaweza kembwa alikuwa na ex, si ndio?
Time yenye ako na ball
But ume have sex na yeye na azai mtoto anafanya na wewe.
anakuwa na sura ya ex.
Anakuja na sura ya mtu mwingine. Yaani mademu complicated hiyo design. DNA yako complicated hiyo design. Ndio maana demu anaambiwanga.
But hapo kwa swara si kama amekuachia, si pia ukienda ukikula na mwingine different unamwachia hizo swara.
Ina depend na venye energy, ina depend na energies.
Unajua wewe unaweza kuwa msafi.
Unajua energies zangu kazi ziko juu kushinda zako huwezi nifanyia shit.
Wewe unaweza kuwa na positive energy, mimi niko na negative energy.
Ama mimi na vibrate tu huku juu huwezi ni affect. Ni kama tuseme mtu ako na, tutumie example gani?
Hiyo tu, hiyo tu.
Mtu ako na juice, mtu anakunywa pombe haja dilute na mtu anakunywa tea anatumia chesa. Hata wewe ukunywe pombe aje huwezi fika ulevi au jamaa. Ni same tu na sasa hiyo situation.
Iko hiyo design. Yaani ni mbaya hiyo design manze.
Mkulani tu huko nje kwa sababu mnadinyana dinyana. Muendelee.
Juu mi siwezi hakuna penye wamesema ati pussy iko wapi. Juu hata kuna watu walikuwa hata 20 Gs.
Wewe unadhaningi watu mademu au mademu kwa nini wanakuanga the most carriers wa infections?
Ati 20 Gs na mtu amekupiga tu shot moja.
Yeye anaweza kaa tu na hiyo infection tu kwa mwili yake na ima affect, but wewe jaribu kuingiza
Ajui.
Si ati imuaffect na ina take time ndio inamuaffect.
hiyo nini yako.
Ajui.
Zi
Inamuaffect
Ajui hata
ajui na hata imu affect. But wewe ukikuja na ku affect immediately after 2 days umeanza
immediately after 3 days.
3.
kulia. Na yako tu normal, ana feel tu normal.
1.5.
Shaanza kulialia hapo. Ulikuwa unasikia ukinini unamwaga unasikia fine. Sasa hizi ukienda kumwaga tena unalia nini?
Ni mbaya hiyo design. So madem tu vitu zingine wa prevent tu. Si lazima.
It's all about kutake care.
Nilikuwa nasikia story fulani, Sigi akipiga akisema, si mnajua Sigi?
Sigi na mungamu.
Akisema kuna dem sasa siku mbili tumetokea bukta, tukakuspot. Akasema ile umenicheki nikakucheki. Au kaoda zile pineapple punch. Si unajua zile ma pineapple punch.
Nazingam.
Ukapiga 5. Ukakula kuku full. Ukashiba. Si najua huyu dem sasa hii budget nimespend, si huyu tunaenda naye kijani.
Masaa.
Na vile inafika time ya kwenda kijani, dem anakuambia ati nipeleke hivi niende nibuy pad.
What the fuck?
Eh.
Aya si
Ati nipeleke home nikamue maziwa ya mtoto alafu tuende. Nipeleke.
juu unadai unampeleka tu akamue ama nini?
Bwana, ushakula pesa zangu, hizi ni vitu gani unaniambia wewe?
Wewe unaweza achilia.
Huyo star anasema nini huyu?
Kuna wanaume wengine hata hawezi acha kaa inanyesha.
Mimi naacha bwana. Hizo juu unaniambia hiki kitu ndo
Na umetumia do.
Bana mtu si dem yako.
nikuache. Si unaniambia hiki kitu ndo nikuache.
Mtu si dem yako.
But mostly unajua maboys are expecting dem, ukiambia dem twende out, unexpect ukue fresh.
Mtu si dem yako.
Mwambie mapema.
Kama unanyesha ni soto mapema.
Ni show mapema.
Nikuwe na spend nikijua hiki kitu sipigi.
Ati sipigi.
But inakamizi tu kwa dem yenye mshaidinyana na yenye mnajua.
Hapana.
Anajua tu
Wewe usikule pesa yangu ukijua unipei hii kitu ama ukaa unanyesha.
Wewe wacha ukuwe na pesa ndio ujue pesa yako ikitumiwa vibaya.
Wewe dema ashai kuja kwako alafu akwambia ananyesha.
Unaweza ua dem.
expect
Dema ashai kuja kwako akwambia ananyesha.
Wacha upate do.
wanakuja unakujaje kama unanyesha?
Ila umetuma Wewe basi bado hauna experience.
Mbona unakuja
Anakuja hapo na unamshika hivi unapata huyu demu mpadi ya ukweli. Akwambia mimi sijaidi nyana nikinyesha. Ngoja 3 days.
mama mama tu ni hivyo.
Wewe unasema nini wewe?
Si kurahisi hivyo venye unafikiria.
Ni mbaya hiyo design. Ni mbaya hiyo design.
But mwingine ashaikama ananitrick ati ako na pad, nikamwambia acha ni confirm.
Una confirm aje? Una confirm aje?
Akajua kijana ni mbaya.
Una confirm aje?
Asi nilimchocha tu acha ni confirm.
Utajuaje kama ananyesha?
Akasema ati unataka confirm? Eh, nikamwambia eh, nataka confirm.
Una confirm na aje?
Ikabidi tu amesema tu
Utajuaje
Kwani
wenyewe.
ananyesha?
ulilamba?
Eh, unalamba nini huko?
Unakumbuka wale mademu alituwekeanga tishu? Wewe unasema nini?
Mliwekea tishu mlifanya
Wewe unasema nini?
Wamejifuliza na tishu hapo manzee.
Tumetoka tu hivi nje kidogo, mademu akajiingiza tishu fu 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 fu.
Wamesema maboys watukembi.
Hawa wapigi shit. Kwenda kupiga vitu hivyo akatuambia tunanyesha.
noma.
Ilikuwa ni mbaya hiyo design manzee.
Na tusha spend, hadi tumespend sapa bro. Msikue hivyo, msikue hivyo.
But
Kidogo kidogo watu watoe njei. Tuambie mzidi.
hiyo story dem anakuja kutembelea amevaa pad anajua nyeshi. Mbona unafanya hivyo? Na mbona unakuja
Umaskini ndio inafanya hiyo tamaa ndio inafanya sasa umeenda BNB ukidhani udem huyu jamaa nitakula do yake niende huko hata alafu nimtoke. Huyu jamaa akupiga. Na akutupa huko ukidhani ni jokes.
Manzee.
Ulikuwa unadhani tutamhepa useme day one ati oh hatujajuana sana. Bwana nimetumia pesa unapata tu ni different bana.
takulwa lazima.
Unatupwa nje ama unadinywa by force.
Ndio maana unapatanga msee anaweza madadenge vibaya na hasira.
Juu nimespend bana, hata hujui pesa nimetoa wapi.
Kwanza upate ni ule msee, upate msee psycho, dem apate msee psycho. Ule mwenye wanakunga tu psycho yani hao. Kuna wasee wengine wakianga hata kupiga dem hata kumada msee.
Nimetumia do ya job kukuspoil nikisema mshahara ikikuja nita replace. Alafu unataka kunitoka. Unajaribu kunishow nini wewe?
Ni mbaya hiyo design manzee.
Si nikutupe tu kutoka juu ya ghorofa udunde huko.
Kwanza kama ni pesa yako unaona juu umepata na sweat.
Nacheza.
Nasema haifai kwenda hivyo.
Msee wa nduthi hata hawezi kukuacha.
It's another moment to fear women. Just fear women.
Man, it's another moment to fear them.
Fear women.
Kama una pesa saa hizi fear women.
Hebu niulize hii scenario ya mwisho. Mimi nishaipata dem fulani. Dem day ya kwanza amekaa mtaa. Sasa ile tushapiga shughuli ni nini? Medozi. Sasa light ni ile nimeweka ile dim yenye.
Ya shughuli.
Si mnaelewa hizo manoma, si ndio?
Mimi sielewi, endelea tu kuniharibu.
Rada.
Sasa imefika time nimedoze bana na nafunga macho napata dem ananiangalia hivi.
Eh?
Dem ananiangalia.
Yeah, doze.
Yeah, doze.
Na ushapiga kitu.
Bana mimi nimeshalala hapo bana.
Wewe mbona umezima?
Kwani kwa ametosheka nini?
Ati
Anashangaa hii kitu inanifanyia nini na kimelala?
Nifanya nini na
Na venye kiona venye kimelala.
ah!
ndo tumeanza.
Ona venye kimelala.
Hakuna,
Kwa thoughts zake anasema mbona sana
tulishapiga shughuli hadi
Tukapiga kitu safi.
kama
hadi ameshalala, si ndio? Sasa ni ile yenye nilikuwa notification nyingine imeingia, nimesema acha ni confirm.
Angalia.
Nafungua macho napata dem ananiangalia.
mademu hao walali, mademu pia wao walali bro.
Nashangaa rada.
Sasa nikwambie kitu moja, dem ndo watu ukilala na dem unafaa ukuwe rada.
Hawa watu hawalalangi.
Dem kwanza, dem mjui dem for the first time. Dem anaweza kukubeba bro.
Hata za kuitania watu waibiwe.
Dem, ule dem dingo, hufai kulala.
Madem ni madingo.
Unapigwa koto na huyo dem, unashangaa rada, kumbe ako nao wasee. Mnapigwa tu koto pamoja.
Mnapigwa koto, mnapiga kelele.
Hufai kulala lala vibaya.
Alafu yeye anatoka baadaye.
Yeye menja yake atapewa. Alafu aseme, wewe umefanya nini nikaibiwa? Hata haikuona tena. Hivyo ndo amezidi. Nimekuja kwako, sijaifanyiwa hivyo.
Wewe ndio umeibiwa, eh.
No.
Kumbe ndo umeibiwa.
Women.
So you must stay safe as a man. Unajua?
Kila mara ukiwa na msupa muogope.
But don't
Ogopa. Hata kama unaishi na dem kwa nyumba, ogopa.
do everything.
Pesa ndo ina control our ladies, man.
The world.
Ladies, but ladies are wicked, man.
But mbona tunazaliwanga tu tutafute usome, ugrow, uanze familia, utafute do. Unapata hata kuna watu wanatafuta hii do na hawataitumia. Natafuta do nikisave, nikisave in the process na dedi. Ama natafuta do na save na save na save ya watoto, ama nafaa kutafuta do ni save nijibambe. Nafaa kufanya nini kwa hii life?
Tafuta do kijibambo.
Kutafuta do nijibambe ama nitafute do ni save, ni save, ni dedi niachie watoto, ama nitafute do.
Sahi
Since we live once, tafuta do jibambe.
we tafuta do kijibambo ukifanya whatever you feel like doing sahi, fanya tu.
Ukifanya investment zako.
Usijaribu kupostpone shit.
Usipostpone. Hiyo kitu yenye unataka kudo.
Usiseme ati sijui ati
Bora unaweza iafford ama unaweza ifanya
Kama ni bima unataka na uko na hiyo do, endea hiyo bima.
kani keroma
Kama unataka ugali nyama sahi, endea ugali nyama.
enda hiyo ugali nyama. Do hakuna time kesho.
Kuna kusema ati yo acha ifike ati siku fulani ati nikifika
Juu saizi mostly ukiplan kitu hai happen.
retire nitaanza kunini ati yo nianze kunini.
Ah, utaretire kesho bana na ulikuwa na plan.
Huwezi jua kitu itafanyika kesho bro.
Utafukuzwa kazi kesho na ulikuwa na plan kuretire.
Unaweza kuwa msee wa mboka unasema hii mboka yangu inanikulisha fiti. Acha nitajenga tu baadaye. Huwezi jua mboka inaweza isha kesho.
Baki hiyo nyumba yako hujajenga.
Unaweza kuwa pia na msupa unasema huyu
Acha
Ndio story fulani nilikuwa naona kujenga.
ndo mama nini nini.
Nilikuwa naona huwezi changa do ati useme nipate 5 million once nijenge nyumba.
Haiwezi make.
Ai.
Wase ujenga ni ile anaekelea 100, inasukuma inasukuma inagwama, anatupa tena 50. Inasukuma inasukuma inasukuma, ampata tena so anasukuma tena hapo hiyo so. Hadi upate nyumba iko complete, hata hizo maybe ghorofa mbili iko complete na amepaka rangi, amefurnish.
Sasa unaona huyo, si unaona mseka huyo anafanya.
Kuliko mwenye unangoja utaipata 5 million ujenge.
Si unacheki mseka huyo anafanya hiyo kitu juu anaidai, anaifanya saa hiyo.
Si pia mimi mwenye nachanga nitaka nyumba 5 million nachanga ifike 5 million nijenge. Si pia mimi nadai nyumba.
Sasa ukichanga alafu kudedi before uanze kujenga.
Si ndo nasema. Si ndo heri huyu mwenye ndo nimerealize ukidai kujenga.
Sasa unaona ni heri huyu mwenye alidedi amededi kali anza sana sasa
Alijaribu, si ndo?
huyu msee alikuwa na dream
Mostly watu
Si ndo nasema ukidai kujenga, anza hata chimba hata foundation.
alidedi.
Itakupea motivation ya kutafuta matofali za kupandisha hiyo foundation. Ukipandisha hiyo foundation unafika mahali unapata nitaka roof, tena unaanza kutafuta tena za roof.
Acha niende na
design ilijonga kila mtu ako na baraka yake ni design. Design ya watu wasi equal ni design.
hiyo design, hebu sema.
Wase unaweza kuwa tu na msee hivi na yeye anajenga.
Na ujue anajenga.
Na hujui anajenga aje.
Maboys tusikuwe hivyo bana.
Aba
Tunakuja napiga story tunacheka bana. Kumbe boys wako anasimamisha 5 bedroom huko ushago bana.
unajiuliza aje? Anakuja kuita siku ya nai launch.
Hata utajua time mmeenda matanga kwao.
Ama siku nyuma mata kijana.
Unashtuka boys wako uko na nyumba. Ati hapa ndo kwangu, hapa hii nilijenganga last
Unashtuka.
Ati ile shamba yangu unaona ile.
year. Maboys kwenda pelekana na rada. Ukipata nini ukifeel boys anaweza fitina hapo ya mlink bana. Unamshow.
Maboys siku hizi watakangi kulink maboys wenzao.
Unampeleka na rada.
Sijui kwa nini.
But hii hate ili come from watu wa kitambo.
Wazazi wetu wamelea
Mbona mnaekelea wazazi?
Mleta hate.
Hiyo ni kitu individual.
Hapana, hii hate ili come from watu millennials ndio leta hate.
Unajua kwa hii life, sijakataa. Kwa hii life ukiraisiwa, tuseme ukiwa mdogo hadi tuseme maybe ukifika 18, unawanga programmed na wazazi. Unaambiwa, hapo hii njia ukipitianga inakuanga mbaya, fulani anakuanga mchawi, hii side inakuanga mbaya, hufai kuwa na wasichana, hufai kufanya nini.
So
That's why you have to shed that.
Hiyo uliambiwa na wazazi.
You have to shed that mentality.
unaona sasa
Sasa kuna place ukifika unaanza sasa kujifikiriria. Unajiuliza mbona niliambiwa kupita hii njia ni mbaya, hebu nijaribu nione.
hapo ndo wazazi walikuwa
Ujue reason, ndio pia ukiambia mtu hii njia ni mbaya, unaweza explain useme njia yenyewe nilipita nikadungwa na miba. Hii ndio reason hii njia ni mbaya.
Yeah.
Lakini sasa unaniambia hii njia ni mbaya na hujui reason. Ati niliambiwa tu hivyo na wazazi wangu.
Kuna wale wenye watasikia, kuna wale watasikia na watafanya kitu.
wazazi walikuwa na kuweka aware. Mzazi anakuwa
Kuna wale watasikia watajaribu kujua mbona
Kujua mbona wanaambiwa hivi.
mbona iko hivi.
Na kuna wale watafuata tu wamesema, si wamesema bwana.
inaenda hivyo. Kitu ameambiwa tu, amesema. Na anakaza tu hivyo tu.
Wamesema wewe mbona unapingana?
Hivyo ndio inakuanga.
Sasa kazi ya
Unaona?
Na watu most wako hapa kwa hii bracket ya inakuanga hivi.
mzazi ni
Inakuanga hivyo.
Ndio maana unapatango mtu anakuambia eti si inakuanga hivyo.
inakuanga hivyo.
Na hiyo inajua,
Si walisema inakuanga hivyo.
Walisema hivi inakuanga hivi.
Na kumbe hiyo time haiwork.
unajua hiyo inahinder growth, hiyo inahinder growth na development of your mind, your surrounding. Huwezi grow juu umekwa base fulani, umeinclusiwa.
Usha enclose hiyo na pia hutaki kupanua akili ufikirie.
Na pia hutaki kufikiria.
But si akili ni wewe kujipanulia. Juu mzazi kazi yake ni kuweka aware.
Sasa kuna watu wanaogopa kupanua akili.
Hebu ngoja, mzazi kazi yake ku create awareness akwambie tu ni hivi na hivi.
Unajua kuna places watu wataki,
Sasa wewe ni kwa mwani gani unakuwa?
Kuna watu wana live life na vitu waliambiwa na wazazi.
kuna places hata watakangi uthink. Fanya tu kitu watu walikuwa wanafanya.
Bwana walisema aje hapa? Si kifuniko inaenda hivi, wewe mbona unataka kupeleka huku?
Inaenda hivyo, mbona nataka kupeleka hivi?
Bwana we, nataka laana.
Wewe do tu kitu watu wamekuwa wakifanya.
Nataka laana.
Ndio maana unapata most watu wengine wanakanga mtu ni mkubwa lakini mtu ni duanzi.
Wako misled. Mkishaanza kubonga naye ndo unapata buda, buda.
Kumbe msee ni fala tu.
Buda, na uko na watoto watatu, eh. Si unaharibu hao watoto.
Rada.
Ni mbaya hiyo design.
Anaharibu
Wewe ni baba yao but unawaharibu. Juu kai ndo akili una plant kwa watu hii unawaharibu.
kuna akili ya watu wa kitambo.
Ujue tuwezi patana wewe uniambie ati nakuanga hivi na ujue reason.
Bro.
Ama walisema why?
Mwali nani alisema?
Walisema ndio but inawawakia hao. Wewe inakuwakia. Ama unang'ang'ana tu nao juu hao wanafanyanga hivi pia mimi nang'ang'ana nayo na iniwakii mimi.
But siku hizi watu wana learn from their mistake. Mtu anafanya hiyo makosa na
Na pia kuna hii ku learn from other people's mistake.
ama from others.
Niliona basi la akipita pale akadunda. Wewe sasa pia unataka kujifanya hujui basi alipita pale akadunda, unataka kupita hapo.
Nataka kupita hapo udunde. Kadunda. Lazima upige kona.
Na kiburi yako. Wewe acha wewe. Utadedi bana.
But this is the time my youth band tutafute pesa.
Tusifanye vitu blindly.
Tafuta tu pesa, pesa enough.
Na tukue sharp.
Na mkuwe sharp man.
Sharp boys.
Usidanganywe bana.
Sharp boys.
Mtu hata kama ni mkubwa kukwambia kitu ya uongo mkataze.
Mwambie tu bana wewe unanidanganya.
Mwambie hiyo naye, hiyo nimekubali but kwangu haiwaki hivyo. Hiyo ni yenu ndio sijakataa.
Wewe.
Kitambo ungeambia mtu mkubwa ukweli.
But kwangu haiwaki. Mimi sasa nakushauri.
Ndio maana ni kitambo. Ndio maana ni Ndio maana ni kitambo.
Siwezi nipiga. Pia ukinipiga tunakunja mangumi wote.
Sasa hizi tuko wenye.
Saa hii mtu akidanganya mwambie bana.
Wewe acha.
Juu unajua kwa life kuna kwanga na sahi nani kwa life yako akikubongesha utamsikiza.
Si ni mzazi tu, mzazi tu, mzazi.
Utapata ni either ni mama yako ama baba yako. Au kama wako.
Ama ndugu yako tu mmoja.
Itabidi umejitrust, itabidi
Kama hawa wako.
Kama wako
umejiaminia.
Kuna mtu anaweza kushow shit.
Anako.
Sitamwangalia like wewe rada yako kwa ni gani?
utamsikizia tu unasema nini wewe.
Wewe kwani babangu nini? Ama unasikia mtu akisema hivyo ama wewe ni mamangu.
Yaani mamangu wewe toka.
But sasa kama watu hawako inamaanisha life sasa iko kwa mkono yako. Wewe ndio unajiguide. Wewe ndio unaweza amua naenda huko ama siendi. Natumia hizi drugs ama situmii. Nadinyana ama sidinyani. Juu life hakuna mtu niko answerable ataniuliza ati Osto mbona ulifanya hivi? Hakuna. Mimi ndo nitajiuliza leo naye nilikunywa sana nikadoze kwa mtaro bana kesho sasa hivi doze kwa mtaro.
Kaanguka. Unafaa ujichunguze bana.
Mimi saizi kwanza niko na mentality tu ya kujua vile nitapata do mingi na mingi kabisa.
But
Hiyo ndio pressure inanipatia. Saizi pressure ya relationship not
Imekataa. Imekataa, imekataa.
kama imekataa imekataa, man. Nimejaribu kupatiana my heart, my mind, my soul.
But story la relationship nimerealize mkidate sahi na dem inamaanisha mmetoka huko nyuma. Na hii age yetu. Mmetoka huko nyuma. Mlipatana mkiwa 18, 19, 20.
Yeah.
Hiyo relationship ina work. But kupatana sasa unajua unapatana na Osto ako na values zake na tabia zake zenye hata ni ngumu convince a change.
Yeah. Ngumu sana.
Unajua kwanza watu wanaishi peke yao.
Sasa kuna tabia yenye ukikuja kuniambia nibadilishe.
Nasema si nirudi tu kwangu bana ni chill. Wewe
Alafu
Ah, itaanzaje?
unanishow nini? Si heri niende tu nikae kwangu.
hakunanga hapa kuna kitu mbaya kwa kujua past ya dem.
Sijaribu ku research past ya dem.
Bana.
We flow.
Mi tabia za msichana tu so long unaanza.
Ndio maana unafaa kuoa mbali.
Ukianza kuchunguza tabia za dem tu bana unachoka.
Eri uende
Utachoka naye na utaboeka naye.
mimi nilisema eri niende far away nitafute kipudesh hapa karibu.
But hakuna mtu ananga past.
Past iko but
Past iko.
But ina depend past yako inakaa aje.
But kuna tu zile past yenye ukisikia unachorea bana.
Kuna ile niliona ile nini fulani na trend ati alinishika kanidinya kwa kaburi juu ya kaburi akaniwachanisha hapo. Mmeona hiyo kitu?
Ah.
Mmeona hiyo kitu?
Nimeona huyo dem.
Yule dem akisema nikasema
Nimeona huyo dem. Udenge anakaa mgondi. Udenge anakaa mgondi.
Usiki pale anadinyiwa.
juu ya kaburi. Alafu tena wewe.
Usiki pale anadinyiwa.
Juu ya kaburi
Juu ya kaburi
Na kacho
na
mtu wangu.
hapo.
akamwacha huko.
Msana dozi huko bana.
Bro.
Msana dozi tu kwa sanduku yake kidogo kidogo.
Undhani huyu dem ambeba energies na spirits zinakaa aje?
Huyo dem bana ko.
But kuna vitu zingine pia tukifanyanga tu bana.
Alafu utapata huyo dem anachananga jaba.
Kuna vitu zingine tukifanyanga tunafaa tuna consider.
Utapata huyo dem anachananga jaba.
Ni kama unaenda unadinyana kwa church kama ule wa sijui ilikuwa church gani msee anadinyana na wake wa
Asi pasa ashaipatikana akidinyana kwa church kwa altar.
kuna vitu zingine tu ukifanya hizo energies
Nilikuwa nasikia mapasta ni magay.
Hizo energy ni mbaya. Hadi watu kwa serikali pia nasikia wengine pia wako. Nimesikia hiyo news X.
inasemekana sawa wako na do wengi ni magei.
Ni mabuoti.
So hii do pia ukiwa nao pia ni shida.
Ati ni shida.
Ukikosa hii pesa pia ni shida. Ukiwa nayo
Si bana, culture yetu haiallow hizo vitu. Mimi ni mse cultural.
Boom, sign out.
Mimi ni mse cultural. Wasee wanafaa kuwa cultural. Mwache hizi vitu za westernization. Naelewa.
Moments imekuwa episode refu manze, tuna like vile mna follow, mna subscribe, mna comment.
In between. Una comment.
Yeah, tunawapenda wote, mzidi kutusupport manze, tuna pia si tunazidi kuwaletea mariba
We love you all.
Moto moto.
moto moto vile inafaa.
Kutoka wapi? Kutoka Nyalenda manze.
County 042.
Manze. Alafu manze hapo TikTok manze, Moments in Between. Mtu like manze, mshare, share widely. Hapo YouTube manze, the same manze, mtu follow, mcomment. Fanya kila kitu unaweza fanya hapo hivyo manze. Tuko pamoja.
Alafu kitu kingine nimekumbuka kwa ground tukikutana, tugoteane manze.
Till next time.
Hiyo kitu yenye unadu pia mimi nataka kujua.
Mgotee wasee, mpeleke wasee na rada.